Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu tamu kwelikweli inayoitwa Zonga. Kama nakumbuka vyema kabisa, ndani ya sehemu ya 3 msimu wa 3 ni pale ambapo Zonga alikuwa amerudi na ukutana watu wake na akawa anasema kwamba kama mtu yote atakuwa amemzuru Zuhura basi itakuwa amechoka kabisa kupambana kihuruma huruma, atamaliza kazi mara moja. Kumbuka hiyo ni baada ya kwamba wakati huo Zuhura alikuwa ameshachapwa risasi na alikuwa ameshakufa, na kule kwenye varangati tulimwacha bwana mdogo Jordan akianza kuwafundisha adabu wale watu ambao walifanya mauaji hayo. Mambo yalikuwaje? Kako kutulia. Hii ni sehemu ya 4 ya msimu wa 3, simulizi Zonga, watu wema bado wapo na wanaishi. Mtunzi ni George Daktani, anapatikana kupitia 0672 455 091. Mimi director weni kutokea hapa Simulizi Mix, unatupata kupitia 0677 062012. Simulizi hii unakuwa unaipata kwa uzuri kabisa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya application yetu bomba kabisa inakwenda kwa jina la S Mix App. Uko bwana, unakuwa unapata simulizi zetu kwa haraka bila kusubiri na kwa uzuri zaidi. Tuendelee moja kwa moja na sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa 3, simulizi Zonga. Sehemu ya 4 tunaanzia upande wa bwana Godrick ambaye hakuwa na uwezo wa kuongea hata kidogo. Meno yote alikuwa ameng'olewa na alikuwa ni kibogoyo mpya katikati ya mji. Daktari aliyetaka kumtibu alijitahidi sana kumpa matibabu hayo. Baada ya siku 2 tu kupita alikuwa ameshazinduka na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kundi kubwa la watu lilikuwa liko nje ya nyumba hiyo likimsubiri nje kwa ajili ya kumwomba msamaha kwa ule usaliti waliokuwa wametaka kuufanya kwa mtu huyo. Godrick alimuomba Njoki amsaidie kutoka nje akaonana na watu hao ambao walikuwa wamekuja bila hata kuona aibu. Alimshika mkono kisha wakatoka mpaka nje ya geti hilo. Walitazamana walipomuona Godrick akiwa ni mnyonge kwa mara ya kwanza tangu waweze kumfahamu. Alikuwa amepungua mwili kwa siku 2 tu alizoishi kama kibogoyo. Mawaziri pamoja na rais midomo yao ilikuwa ni mizito kuongea chochote, na wakabaki wakiwa wanamtupia tu mpira rais ndo ambaye aongee kitu hicho. Mkuu, tunaomba sana utusamehe, tupo chini ya miguu yako. Hatuna ujanja, tumeona kwamba tuje kukuomba tu msamaha tu na hakuna namna. Tusamehe kwa mara nyingine tena kwa sababu hatuna namna tunaweza kuishi bila uwepo wako. Rais Siame alipiga magoti na kuongea huku machozi yakimtiririka. Mawaziri wote walipiga magoti na kuomba msamaha kwa mzee huyo. Godrick aliwatazama kwa huruma kubwa sana, akatikisa kichwa kuashiria kwamba alikataa kata kata. Watu hao waliomba mpaka wakawa wanalia machozi kabisa. Godrick alimpa ishara Njoki akamletea kalamu na karatasi, kuna kitu hivi alikuwa anataka kuandikia. Njoki aliingia ndani na kurudi na karatasi nyeusi hivi na kalamu ya wino wa blue. Alimpatia Godrick, aliinama na kuandika muda wa kama dakika 10 hivi. Alipata tabu kidogo kwani mkono aliumia wakati gari ilipopinduka na kujigonga kwenye chuma, hivyo ulikuwa bado una maumivu makali sana. Sumu hii nilipandikiza mwilini mwenu kuanzia tarehe 20 Januari 2036 mpaka tarehe 20 Januari 2037. Iwapo itafika Januari 12 mwakani, basi sumu hiyo itaanza kufanya kazi yenyewe ndani ya miili yenu. Kwa sasa siwadai, maisha yangu yameshakuwa ya hovyo sana. Na ndio maana nimeamua kabisa kuambia ukweli tu kwamba mna mwezi mmoja na wiki 2 tu za kuishi na sio mwaka mmoja kama nilivyosema hapo mwanzo. Nilidhamiria kuwaua kabisa, kwani mngekuwa mnangoja mwaka na mwisho mngekufa kabla hata ya huo mwaka. Mimi tangu fahamu zangu zimerejea, nimeshindwa kabisa kukumbuka password ambazo zinaweza kabisa kuwasaidia kutoa sumu hiyo ndani ya miili yenu. Nimejitahidi kukumbuka, lakini imeshindikana kabisa. Kichwa kimegoma, kimegoma kichwa changu mimi. Natamani kuwasaidia ila kichwa kimegoma. Naonea sana huruma, mtakufa kwa sababu yangu mimi, ila sina jinsi. Sina jinsi ya kuwasaidia. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa alimaliza kusoma karatasi hiyo tayari. Mule alimokuwa ameshika karatasi hiyo kulikuwa kumelowana kwa uoga aliokuwa nao. Kilio kikasikika huku wengine wakishindwa kabisa kulia. Walibaki wakishangaa na kulaumu anasahau vipi kitu ambacho kinashikilia uhai wa watu. Godrick alirudi ndani na geti lilifungwa. Aliwacha pale nje wakiwa hawaamini kabisa. Kila mmoja alikuwa akisoma karatasi mara mbili mbili. Muda ulisomeka mwezi mmoja na wiki 2 tu. Rais Siame leo ndio aliamini kwa hakika kuna ukweli kwenye msemo kwa kusema kwamba amejichimbia kaburi mwenyewe. Walibaki nje ya panda hakika. Jordan kule kwenye varangati alikuwa amechafukwa na damu. Hakuna ambaye alimjua mbele yake hapo. Kila aliyekuwa anamuona alikuwa ni kama adui yake. Father alijua hilo. Hivyo wakati ambao Jordan alikuwa akipambana na kuwakimbiza wanajeshi, Father alichukua funguo na kuwafungulia wote. Kila mtu ajifiche mpaka ambapo hasira za mtu huyo zitashuka. La sivyo mtakufa utumbo nje. Father aliongea kwa kikimbia kwenda bondeni kulikoonekanika kulikuwa na mahali pa kujificha kwa wakati huo. Wote walimfuata nyuma. Kisanga kilikuwa ni kikubwa balaa. Kubaki hapo kulimaanisha kufa na sio kitu kingine chochote kile. Jordani alikuwa akichanja mbuga kumkamata mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa yupo kasi akikimbilia barabarani. Akiwa kwenye kasi yake alichapwa mtama mmoja mpaka kimo fulani hivi, alafu akatandikwa mguu mmoja wa nguvu tumboni, akaenda kutua kwenye kichaka cha miiba. Ilimchoma sana, damu nyingi zikawa zinamtoka. Jordani akili haikuwa yake wala hakuhisi maumivu yoyote yale wakati akiwa anamchomoa mwanajeshi huyo kwenye hiyo miiba bwana. Okay, niambie ni nani amekutuma? Niambie ni nani amekutuma? Hasira alizokuwa nazo Jordan siku ya leo bwana zilikuwa sio za kibinadamu wa kawaida. Zilikuwa ni hasira za kizongazonga tu. Ataua mtu na nyama atachoma atakula. Last chance, tell me who gave you the order to do this, tell me. Sasa aliacha mkono mmoja mzito bwana ambao uliondoka na meno mawili ya mbele ya mwanajeshi huyo. Ni CDF, ni CDF, nisamee, nina familia, nisamee, nina familia, nisamee, nisamee, usiniue. Kikubwa bwana alishataja aliyewatuma. Hizo nyingine zilikuwa kelele tu, kwani alikuwa anazidi kumpa hasira sana. Alichokifanya, alimzungusha kichwa na habari ya kamando huyo ikawa imeishia hapo. Akarudi kwa kasi mpaka ilipokuwa gari pamoja na mwili wa mama yake. Alitazama kulia na kushoto, hakuona mtu yoyote. Alipiga magoti na kuanza kulia. Alilia sana, alilia kama mtoto mdogo. Jordan mpaka sasa alimjua mama yake peke yake. Kila alipokuwa akivuta picha na kumbukumbu ya mama yake, jinsi alivyokuwa anamjali, alikuwa anazidi kuumia moyoni na alizidi kulia zaidi na zaidi. Mama, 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 mama. Jordan bwana alilia kwa sauti kubwa sana, mwisho pakawa kimya. Alidondoka chini na kupoteza fahamu. Usicheze na maumivu ya kulelewa na mzazi mmoja alafu huyo huyo akafa, ni hatari sana. Maumivu yake yanakuwaga ni ya kiwango cha juu mno. Msiba wote wa karibu ni mzito sana kwa yeyote ule unayemgusa. Father akiwa na watu wake walipojificha mpaka wao walihisi kabisa maumivu aliyokuwa anayapata Jordan kwa wakati huo. Pindi alipokuwa amepiga kelele za mwisho, wote walishindwa kabisa kujizuia, machozi yaliwadondoka. Ukimya ulipita kwa muda, kisha Father alitoka kuchungulia kama Jordan alikuwa yuko kimya au alikuwa amekaa kimya akiwinda roho ya kiumbe chochote ambacho kilikuwa kipo hai maeneo hayo. Alimshuhudia akiwa amelala chini, hakuonesha kuwa na fahamu hata kidogo. Hey, mtoke huko, hatuna muda, tuondoke kwa hii mjini hapa. Father aliwaambia watu ambao walikuwa bado wamejificha kule mtoni kwenye korongo. Walipopandisha tu walikuta tayari Father ameshawapakiza kwenye gari Zuhra na Jordan. Roji alikaa kwenye usukani na kuliondoa gari hilo mbugani huko. Safari ya kurudi Dar es Salaam ilianza. Ndani ya gari watu wote walikuwa hapo kimya. Mwili wa Zuhra ulikuwa umefunikwa kwa kanga yake mwenyewe ambayo alikuwa amejifunga wakati wa kuja. Roji aliendesha gari kwa kasi sana. Jua lilikuwa limeshazama, walihitaji kuingia Dar es Salaam mapema ili washughulikie mazishi ya Zuhra. Hivyo unajua kwamba usiku ule ulikuwa na baraka mpenzi? Usiku gani tena jamani? Usiku ule ambao tuliutumia pamoja kabla haujaondoka kwenda gerezani. Unataka kusema kwamba ulishika mimba? Ndio, na mtoto nilipata wa kiume. Mmefanana mpaka vidole vya mikononi. Jamani kweli? Ilikuwa ni bahati ya kama hiyo tena mtoto wa kiume. Huyu hapa umemwona? Zonga alitazama hiyo picha. Hakika alikuwa amefanana naye. Alikuwa ni kama kipindi kile ambacho Zonga alikuwa anasoma sekondari. Ila tu huyu hapa alikuwa havuti bangi, hivyo sura yake ilikuwa ni handsome zaidi. Wakati Zonga akishangaa jinsi alifanana mtoto huyo, alipigwa busu moja zito shavuni. Ukimaliza kazi yako salama, naomba uje tuishi wote, tumlee mtoto wetu pamoja. Anatamani sana kuita baba siku moja hivi. Usijali, ila nikuombe kitu kimoja tu mpenzi. Omba usiwe na hofu, usiwe na hofu baba watoto. Naomba ukae mbali na hili jambo. Naomba leo tukitoka hapa uende nyumbani ukapange vitu vyako, kisha nenda Mbeya. Hapa Dar es Salaam pameshakuwa ni hatari sana kutoka nimeingia mimi hapa. Unamaanisha kwamba niache kukusaidia kwenye hii kazi? Yes baby. Kikubwa mtoto yupo Afrika ya Kusini, naomba kabisa nawe nenda Mbeya. Naogopa unaweza kupatwa na kitu kibaya kwa sababu yangu mimi, halafu inaweza kabisa kuleta madhara makubwa. Lakini mume wangu, no baby no. Do you love me?
Yes, I love you my husband. Okay, please. Just do what I asked you to do. Akimaanisha kwamba alimuuliza unanipenda, akasema ndio nakupenda mume wangu. Okay, basi fanya kile ambacho nimekutaka ufanye. Hivyo ndio alikuwa maongezi yao katika lugha hiyo ya ng'ambo. Sawa mume wangu, nitafanya hivyo. Kumbukumbu hizi zilipita kichwani mwa Zonga wakati roho yake haikutulia kabisa. Kila alivyokuwa akitazama ule ukuta na jinsi risasi zilivyokuwa zimeharibu, basi alikuwa anakosa raha kabisa. Muda wote alitazama zile alama na kuzunguka sebuleni hapo. Rupita kulala muda wote huo alikuwa akimtazama baba yake tu namna alivyokuwa akizunguka sebuleni hapo. Dr. Surya alikuwa anatia huruma. Mgonjwa wake hakujali chochote kuhusu afya yake. Usiku uliingia na ilipofika mida ya saa 3 gari moja iliingia humo ndani kwa kasi sana. Dr. Surya ambaye alikuwa amekaa kwenye kibaraza cha nyumba hiyo alikimbilia ndani na huku nyuma yake akikoswa na risasi. Rupita alilala chini. Zonga alikuwa kwenye hali mbaya ya mawazo, alafu huyo mtu analeta ujuaji. Alibana sehemu kusikilizia hatua za mtu huyo. Aliposikia vizuri alitabasamu baada ya kumjua mtu huyo kupitia hatua zake jinsi alivyokuwa na nyata. Father, Zonga aliita kwa sauti nzito ambayo ilimshtua Father na kujikuta anadondosha bunduki iliyokuwa mikononi mwake. Zonga, ni wewe? Father alipouliza tu hivyo, Zonga alijitokeza akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Baada ya miaka mingi anakutana na Father mshikaji wake kinoma yani. Zonga anagundua kitu usoni mwa Father, hakuwa na furaha kabisa licha ya kwamba wameonana baada ya miaka mingi tena kupita. Zura yuko wapi? Ilikuwa ni swali la kwanza kabisa ambalo lilitoka kinywani mwa Zonga baada ya kuona Father hayupo kwenye furaha. Father, nakuuliza Zura yuko wapi? Niliambiwa yupo na wewe. Father alijikuta anakumbwa na kigumizi na anashindwa kabisa kuweza kuelezea tukio hilo. Alijiona amemwangusha sana bosi wake kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye gari walishuka watu wakiwa wamebeba miili ya watu wawili. Lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa limemsisimua sana Zonga. Alihisi moja kati yao lazima atakuwa ni mkewe Zuhura. Alisogea akitembea kwa hofu aliyokuwa nayo. Brother, please usiende kutazama, ni Zuhura huyo. Ameshatangulia mbele za haki. Father aliongea maneno hayo ambayo yaliufanya moyo wa Zonga kuhisi kama kitu cha baridi kinapita moyoni mwake. Alijaribu kusogeza mguu kwenda mbele, alishindwa kabisa. Alimtazama Father ambaye alikuwa anaonekanika wazi kumuonea huruma Zonga. Alimjua Zonga jinsi alivyokuwa anampenda mtu huyo, ni dhahiri kabisa moyo wake ulikuwa umevunjika na sasa unavuja damu. Nani amefanya hichi kitu? Zonga aliuliza wakati akiwa anagusa kidonda ambacho risasi mbili zilipita na kuzama kwenye moyo wa Zuhura. Hakuna mwingine ila mkuu wa majeshi wa sasa. Alikuwa anahitaji kukukamata wewe, basi akatuma vijana ambao walitukamata sisi na tuliposhindwa kutaja wakamuua Zura ambaye alijitolea kuweza kumuokoa mtoto wako huyu hapa. Zonga alimtazama kwa umakini mkubwa Kani. Aligundua ilikuwa ni damu yake kabisa imechanganyikana na zai. Walikutana muda mbaya sana kwani Zonga hata hakuweza kutabasamu kwa kumjua mtoto wake wa tatu sasa. Okay, hatuna muda. Naomba kabisa tukae kikao tuamue tunafanyaje. Tunafanya nini? Huyu mtu alisababisha kifo cha mtu huyu. Tunafanya nini? Zonga bwana aliongea na kuingia ndani na nyuma wote walifuata kujua mkuu wa majeshi atafanywa kitu gani. Hakika alikuwa amemwagia moto mafuta ya petroli. Sasa ni mlipuko tu. Mtu ambaye alimkamata Winifrida, tumeingia upande mwingine. Huyo hapa alikuwa ni Diana. Black alifuatia kwa ukaribu tukio la mlipuko na kugundua kwamba mhusika alikuwa ni huyo. Simu yake ilikuwa inafuatiliwa popote pale alipokuwa ameenda, hivyo hakuwa na uwezo wa kuweza kuwatoroka. Baada ya kumfuatilia nyuma nyuma, foleni ya pale Buguruni ilionekanika sehemu sahihi zaidi ya kumchukua mtu huyo na kuondoka naye. Kituo cha polisi hakikuwa mbali sana kutokea eneo hilo, na Diana alijua mitaa hiyo jinsi ilivyo. Alikuwa akija mara kwa mara kipindi kile alichokuwa anaishi na Hansi nyumbani kwao. Alijua mpaka vichochoro ambavyo angeweza kuvitumia kama polisi wataleta chokochoko. Dereva ile gari baada ya kuona kwamba mteja wake ametekwa na alipotazama nyuma aliona mkoba ulikuwa na dola nyingi, alijikuta tu anakumbwa na tamaa. Golden chance never come twice. Dunia yenyewe hii bwana. Tangu mtoto napigania tu tumbo langu. Yaani nimepata familia napigania tu matumbo yao. Sasa hivi nimepata nafasi kama hii naichezea vipi? Nao ndio wakati wa mimi kuweza kutulia tu nyumbani, kula vizuri kabisa na kucheza PS na wanangu tu. Au sio? Tena waifu alivyo mzuri. Nikishiba tu hapa na mnyandua pesa ya kutosha sipo ndani. Dereva bwana. Aliongea huku akiwa anakula uchochoro na kupotelea alikuwa anakujua yeye. Asingeweza kuacha pesa hizo kwenye dunia hii ya sasa.
Tukio lile wakati lilikuwa linatendeka, Hansi hakuwa mbali kutoka pale, na ndipo alipomwona mtu huyo akiwa anafanya utekaji. Bahati mbaya alikuwa na Mudi ambaye alikuwa anatembea kwa msaada tu wa magongo. Kakae, hebu nisubiri hapa nifuatilie ile bajaji nijue kwamba yule dada wanaenda wapi na wanaenda kumfanya nini yule. Hansi bwana aliongea kwa kimpa kiti Mudi akae kwenye baa moja hivi waliokuwa wameingia ili wapate kunywa kidogo kabla hawajarudi kule walikokuwa wanaishi. Kaka, hebu achana na mambo ya watu. Unafuatilia tunawajua. Vipi kama ukienda na ukakuta kwamba watu ni wengi na wewe wakakujumuisha tu kwenye kundi hilo? Nataka nimsaidie yule dada. Nafasi ipo. Tusiache tu akapotea. Hawa lazima ni waporaji tu wa kila siku. Iwapo kama yule dada atagoma kutoa pesa basi atakufa. Lakini kaka. Hansi bwana kitambo sana. Alishakimbia hapo na kuchukua bodaboda kuwahi bajaji hiyo ilikuwa imewacha, lakini alimwelekeza bodaboda njia za mkato ambazo zitawafanya wakutane naye mbele huko. Walikula chochoro hizo. Ni kweli bwana, walikula chochoro hizo, lakini wakaenda kuiona bajaji kwa mbele ikiishia tu kwa kasi sana. Waliachwa watu kadhaa tu wakawa wanakuja nyuma huku wakiwa makini sana wasije kujulikana tu kwamba walikuwa wakifuatilia bajaji hiyo. Diana hakugundua kabisa kama nyuma kulikuwa na watu wanamfuatilia. Alienda mpaka nyumbani akamshusha mtu wake, kisha bajaji ikaenda uani huko kabisa ambako ilienda kufunguliwa chombo kimoja kimoja. Haikutakiwa kuendelea kuwa kwenye muundo wake tena, kwani ilishafanya uhalifu, hivyo lazima ingefuatiliwa na kupatikana. Diana alimtoa vipande vya risasi Winifrida kwenye goti lake, kisha alimwacha apumzike. Siku iliyofuata alikuwa amepanga kumhoji kwa undani zaidi mtu huyo. Mpaka sasa Winifrida alikuwa anajua kwamba watu hawa ndio waliolipua magari yake. Aliomba kimoyomoyo waombe chochote atawalipa, ila uhai wake wamwachie. Dorini ambaye bado alikuwa anawaza atakutana vipi na Zonga, alikuwa nje akizungazunguka kwenye bustani ya nyasi ya nyumba hiyo. Ghafla tu alishtuka mtu anadondokea tu ndani ya nyumba hiyo. Alipiga kelele za nguvu ambazo mpaka Diana ndani alisikia. Mtu huyo alikuwa ni Hansi. Alimwahi Dorini kabla hata hajaingia ndani, akamkaba tu na kumweka chini ya ulinzi. Black ambaye alikuwa anafanya kazi ya kufungua bajaji alikuja kwa kasi, lakini alipochungulia na kuiona bastora alirudi alikotoka na kwenda kujificha. Alikuwa ni mwoga sana mtu huyo. Diana alitoka nje akiwa makini, bastola yake ilikuwa imara mikononi mwake, akimtazama kwa umakini sana mtu huyo. Palikuwa na kiza kutokana na kuwashwa kwa taa zenye mwanga hafifu tu wakati huo wa usiku. Alisogea mpaka ukutani na kuwasha taa yenye mwanga mkali. Alimtazama Hansi mara mbili tu na moyo wake ulianza kumwenda hovyo hovyo kama gari bovu. Alihisi kama vile aliyekuwa anamuona mbele yake alikuwa sio mwenyewe. Alijifikicha macho yake ili kuthibitisha alichokuwa anakiona hakikuwa ndoto. Aligundua kwamba haikuwa ndoto, ila ilikuwa ni kweli kabisa. Hansi alikuwa mbele yake. Hansi, ni wewe? Diana aliuliza huku akidondosha bastola yake chini na kuanza kuwasogelea Dorini na Hansi. Hansi alibaki kwenye mshangao mkubwa. Kwanza mwanamke huyo alijua vipi jina lake? Kwa nini aliangusha bastola yake na kumfuata? Hansi haraka alimwachia Dorini na kurudi nyuma, huku bastola akiwa anaihamisha kwa Diana na kwa Dorini hivi na hivi tena. Dorini alibaki akiwa anamshangaa Diana ambaye alikuwa ameshaanza kulia huku akiwa anamfuata mtu huyo bila hata uoga wote. Hansi, ni mimi Diana. Hansi aliposikia jina hilo hata nguvu za kuishika bastola ilimwishia kabisa. Alidondosha chini na Diana alimkumbatia kwa hisia kali sana. Hatimaye walikuwa wamekutana baada ya miaka mingi kupita. Mapenzi ya kweli waga yanaishi mioyoni hata kama mtakaa mbali kwa muda usiojulikana. Wanasema wenyewe wataalamu wa mapenzi. Mimi ni nani hata nibishe? Twende upande bwana, huku ambako ugomvi mkubwa unatokea makao makuu ya jeshi la nchi kavu pale Kibaha. Mkuu wa majeshi alikuwa amekaa kwenye kikao na watu akitaka kuwashawishi kuichukua nchi, lakini hakuna hata mmoja aliyekubali kufanya hivyo. Wote walipinga na kumkatalia kabisa. Hakuna mwanajeshi hata mmoja ambaye alikuwa tayari kuona nchi inaingia kwenye machafuko kwa sababu ya mtu mmoja mwenye tamaa zake. Mnakiuka amri za kijeshi. Si mnajua kabisa kwamba hutakiwi kabisa kumkatalia mtu aliyekuzidi cheo? Au mnataka kuligawa jeshi, si ndio? Mkuu wa majeshi mpya bwana aliongea na kuwafanya watu wao wacheke kwa sauti. Aliwashangaa na kujiuliza wanamchukuliaje labda. Hey, naongea na nyefu mnacheka kwa nini sasa? Tulikula kiapo kulinda amani ya nchi na sio kuiharibu. Vipi kuhusu hiyo? Au kwa kuwa umekaa juu hapo ndo unataka kuitazama amri moja tu ili tu uheshimike tu na amri nyingine zote unaziweka pembeni? Mimi na familia, nina mke na mtoto nyumbani kwangu. Hapalindwi kama nyumbani kwako. Wewe utanishawishi vipi niingize jeshi mtaani? Vipi kama wananchi watakataa kabisa tunachotaka sisi?
Unataka tuue watu wangapi labda? Hauna ndugu hapa Tanzania eh? Kama hauna ndugu basi endelea na mpango wako. Sisi tuna ndugu na wanatutegemea. Hatupo tayari kabisa kuona hicho kitu kinatokea hapa nchini. Lengo la mkuu wa majeshi lilikuwa ni kutaka kuchukua nchi kwa nguvu. Lengo hilo liligonga mwamba. Alizani kwamba litakuwa ni jambo zuri atakapopeleka mbele za wanajeshi wenzake, lakini mambo yalienda hovyo zaidi. Aliondoka hapo akiwa amejawa na hasira nyingi sana. Mambo ya kwenda vile alivyokuwa amepanga. Alishuka ngazi za ghorofa hiyo akasahau kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kushuka kwa lifti ambayo ilikuwa ipo kwenye jengo hilo. Akiwa anashuka kwa haraka, simu yake ilianza kuita na hakusikia simu mpaka msaidizi wake alipomgusa begani na kumwambia kwamba simu yake ilikuwa inaita. Alijishika kichwa na kuinama. Alikuwa na mawazo mpaka ikapitiliza. Kichwa likiona kizito kama ni mzigo mpya kabisa kwenye shingo yake. Alitazama simu iliyokuwa inaita, ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Haraka alimwambia msaidizi wake kufuatilia mtu atakayekuwa anaongea naye kwenye simu hiyo ili kujua yuko wapi mtu huyo. Hakuwa anamwamini mtu yeyote kwa sasa hivi. Naomba nionane mimi na wewe tu leo saa 9 mchana. Sauti nzito ya mwanaume ilisikia kutoka upande wa pili wa simu baada ya kuipokea simu hiyo. Wewe ni nani? Na kwa nini unataka kuonana na mimi? Unataka kujua mimi ni nani? Ya, jitambulishe haraka sana kabla sijakutia mikononi mwangu wewe. Bwana mdogo, sio kila mtu anaweza kumweka mikononi mwako. Hauna nguvu yoyote wewe. Umeshindwa hata kuwashawishi tu watu walio chini yako tu wakakubali mpango wako. Unadhani kwamba unaweza kumkamata mtu aliye mbali na usiyemjua? Sauti ilikuwa ni nzito na ilikuwa inaongea kujiamini sana. Mkuu wa majeshi alijitahidi sana kuona kama anaweza kuikumbuka sauti hiyo, lakini hakuambulia chochote kile. Sauti ilikuwa ni ngeni na hakuwahi kabisa kuisikia hata siku moja. Najua uko mbali sana, ila fika Kibaha maili moja kwenye hoteli ya AB King. Nisubiri hapo, mimi nitakuja kuongea na wewe. Angalizo, unatakiwa kuja bila hao watu wako, la sivyo utarudi peke yako, hata kama mtakuja wengi kiasi gani. Hey, what? Kwa nini unanipangia? Hello, hello. Simu bwana ilishakatwa. Na hapa alikuwa akiongea mwenyewe tu. Alishaambiwa anatakiwa kufika huko alikoambiwa. Ilikuwa ni hoteli maarufu sana hapo Kibaha. Watu wengi wenye pesa walikuwa wanapenda kwenda hapo. Hasa kutokana na kwamba ilikuwa ni sehemu nzuri sana kwa juu zaidi ya ghorofa hilo. Kulikuwa kuna upepo ambao ulikuwa unatoka mbali sana. Hivyo watu walikuwa wanaupenda sana upepo huo, huku wakiwa wanakula karanga na kahawa wakati wa mapumziko huko juu. Mmiliki wa hoteli hiyo ambaye alikuwa ni mbunge wa wilaya ya Njombe mjini, Bwana Abednego Mbilinyi maarufu kama Abe King. Muda huo alikuwa amelala zake akiwa hana ili wala lile. Simu yake iliita sana na alipotaka kuipokea ilikata. Alitazama sana hiyo namba, ilikuwa ni ngeni. Dakika chache mbele iliingia message kwenye simu yake ikithibitisha amepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 700. Jicho lilimtoka. Ilikuwa ni pesa nyingi sana. Alinyanyuka na usingizi wote ulimwisha. Alimpigia mtu huyo na kumuuliza hiyo pesa amepewa kwa ajili ya nini. Saa 9 alasiri na ikawa na mgeni wangu kwenye hoteli yako. Jambo fanya unavyoweza pasiwe na mtu yoyote kwenye hoteli yako. Nataka niwe mimi na huyo mtu tu. Sauti nzito ya mwanaume ilisikika tena kwenye simu ya Bwana Abe King. Bado aliona kwamba pesa ilikuwa ni nyingi sana. Hata kama ataamua kurudisha pesa za watu waliofanya booking hotelini kwake, bado pesa ni nyingi sana ilikuwa inabaki. Kwa hiyo hizi pesa umeingiza kwenye akaunti yangu, unataka kuinunua au vipi bosi wangu? Abe King aliuliza huku akiwa anacheka cheka tu kama vile unavyojua hapa na pesa ilivyokuwa na nguvu ya kuweza kufungua kicheko cha mtu yoyote yule. Hizo pesa ni za kwako, ila hakikisha kwamba hakuna mtu anabaki zaidi ya wafanyakazi tu wa hoteli na viongozi basi. Hizo pesa weka mfukoni, ila hakikisha kwamba unakamilisha kile nilichokuambia. Simu ilikatwa na kumwacha Abe King akijiona ni mwenye bahati ya mtende. Alilala maskini, anaamka tajiri. Simu moja tu kwa msimamizi wa hoteli yake ilitosha kuwafanya watu wote warudishiwe pesa zao pamoja na pesa ya usumbufu. Hata kama ulikuwa umeshalala usiku ulipita, pesa yako ulilipwa tu na kupewa pesa ya usumbufu. Wafanyakazi wote wa hoteli walikuwa wako busy na kufanya usafi wa kusafisha kila sehemu ndani ya hoteli hiyo. Kila mtu alikuwa akishangaa ni tajiri wa namna gani anakuja hapo na familia yake. Walifanya kazi huku wakipiga stori za namna kila mtu alikuwa na hamu sana ya kumwona mtu huyo aliyetimua watu wote kwenye jengo kubwa la ghorofa 9 kwa ajili ya kukutana na mgeni wake tu. Wa kwanza kufika eneo hilo alikuwa ni mkuu wa majeshi ambaye aliingia hapo akiwa na gari mbili. Moja alipanda yeye, ya pili alishuka makomando ambao walikuwa wako kamili gado.
Walimzunguka huku wakiwa wako makini kutazama kulia na kushoto kumlinda. Walikuwa sita, aliona kwamba anatosha kabisa kumlinda. Walipopandisha tu ghorofa ya kwanza, Father akiwa mita kama 200 kutoka hapo aliachia risasi tatu za umakini na zikawadondosha makomando watatu chini baada ya risasi hizo kupasua mafuvu ya vichwa vyao. Waliobaki walichanganyikiwa mpaka bosi mwenyewe. Walianza kurudi nyuma wakitembea na kuta, ghafla milango ikafunguka na wakajipanga kuweza kuwakabili watakaokuwa wametoka ndani ya vyumba hivyo, lakini hawakutoka watu. Walisimama kwa muda, ikafunguka milango mingine. Walishtuka na kumzingira bosi wao, lakini bana, watu hawakutoka kwenye vyumba vilivyokuwa vimefunguka. Sasa walitoka kwenye vyumba vilivyokuwa vimefunguka mwanzo kabisa. Alikuwa ni Richi pamoja na Ruji waliominia risasi za kutosha makomando hao, na sasa kile alichokuwa ameahidiwa kuwa hata kama atakuja na watu atarudi peke yake, hicho kilitimia. Mzee, chukua lift hapo, utamsubiri boss juu kabisa kule. Richi alimpa maelekezo mkuu wa majeshi ambaye alikuwa amejikunja tu chini akitetemeka. Ufanye haraka. Richi alimchimba mkwala kwa kupiga risasi kadhaa kwenye miili ya wale na kumpa kiwewe huyo mtu. Alikimbia na kuingia kwenye lift ya haraka sana. Aliwahi huko juu alikokuwa ameambiwa kwamba anatakiwa kumsubiri bosi wa watu hao. Sikuwahi kumuona mamangu hata siku moja. Waliowahi kumuona wanasema kwamba alikufa akiwa ni mdogo sana. Miaka 22 tayari alikuwa ameshafukiwa kaburini. Malezi yangu yote nililelewa na bibi yangu. Hivyo mimi najua fika kwamba uchungu wa kukosa malezi ya mama naujua. Bibi yangu alinilea kama mamangu mzazi, kwani alinichukua kwa babangu nikiwa na miaka 2 tu. Maisha yangu yote sijawahi kabisa kuita jina mama, kumuita mwanamke yote zaidi ya bibi yangu tu. Kinywa changu kimekuwa ni kizito sana kutamka neno hilo. Ukija upande wa mke, nimeoa mara mbili kwenye maisha yangu, licha ya kutokuwa Muislamu pale nilipooa mara ya kwanza. Wanaume tunaweza kuwa na wake watatu au wanne kabisa, lakini kati ya hao watatu au wanne kuna yule mmoja ambaye hata kama ukisikia sauti yake moyo wako unaenda mbio sana. Mapenzi yapo kwake yanazidi kwa yale ambayo ulionayo kwa wake wenzake. Mke wangu sikuishi naye sana kipindi ambacho tuliyaweka mambo sawa. Usiku mmoja tu baada ya hapo nikawa nimeenda sehemu kumtafuta Godrick Lawrence. Bahati mbaya sana gerezani nilikwama na Godrick Lawrence akawa ameshanitoroka tayari. Kule niliishi miaka zaidi ya 14 nadhani. Nimerudi kuja kuweka mambo sawa. Wakati napambana na wale watu wawili wenye tamaa ya kuweza kuendelea kuikalia nchi hii, na wewe unaibuka na kutaka kuleta mambo tofauti. Labda nikuulize tu, iwapo kama utajua ulichokifanya, utataka nikupe adhabu gani? Zonga baada ya kuongea maneno hayo alivuta kiti na kukaa wakitazamana na mkuu wa majeshi ambaye muda huo sio kwamba eti ni kutetemeka tu hadi mikojo ilimtoka. Okay, tusianzie huko. Nasikia kwamba ulikuwa unahitaji sana kuniona. Nimekuja tuonane kiongozi wangu. Habari yako? Naitwa Zonga. Sauti ya mwamba ilitoka na kupenya kwenye masikio ya mkuu wa majeshi ambaye alijikuta anatamani hata kuzimia, maana mtu aliyekuwa mbele yake hakuwa mtu wa kawaida. Macho yalikuwa yanamuwaka Zonga. Hii ni kutokana na kwamba muda wote alipokuwa anamtazama mkuu wa majeshi, hasira na uchungu wa kumpoteza Zuhura ulikuwa ndani ya moyo wake. Tucheki upande wa pili, huku tunaenda upande wa rais pamoja na watu wake waliokuwa bado wapo wanamwomba Godrick kuwasamehe na kuwapa dawa kabla muda hujafika wakafa wakiwa bado wana nguvu. Wakiwapo mlinzi mmoja wa jengo hilo alitoka na kuwapa kikaratasi kiliandikwa hivi: Kiev, Ukraine, Dr. Julie. Walipojadili waligundua kwamba wanatakiwa kusafiri kwenda nchini Ukraine kukutana na Dr. Julie. Huyo ndiye mtu pekee ambaye angeweza kuwasaidia. Sasa mimi nafanyaje? Na nimekataliwa kwenda nje ya nchi. Waziri mmoja aliuliza huku akiwa amejishika kifuani kuonesha ni jinsi gani aliguswa na maneno yaliyokuwa yamemtoka kwenye kinywa chake yeye mwenyewe. Sio wewe tu, hata mimi nimezuiliwa hivyo hivyo. Mambo mabovu yaliyokuwa yanafanywa na serikali ya Bwana Siame yalisababisha viongozi wake wengi kufungiwa kutoingia kwenye nchi za bara la Ulaya, hata yeye hakuruhusiwa pia. Sasa walibaki njia panda, watamtuma nani kwenda huko kufuata antinodi hiyo? Godrick alishawasaidia mpaka mwisho, kwa sasa hivi hakubakia na lawama yoyote ile. Mr. Kibogoyo mpya mjini. Bwana we, mkuu wa majeshi alibaki kijiumauma tu maneno. Alitamani sana kukutana na Zonga, lakini hakuwahi kujua kama akikutana na Zonga mwenyewe mambo yatakuwa kama namna hii. Mchana wa jua kali, macho ya mtu alikuwa yanawaka kabisa, anaonyesha miale ya moto kwenye viini vya macho yake. Kichwani alijiuliza, mbona waliompa taarifa za mtu huyo hawakumwambia kwamba alikuwa ni mchawi kiasi hicho?
Mhudumu alikuja kuleta vinywaji vya baridi kabisa na kuikuta hali ya mtu mzima ikiwa ni tete kweli kweli. Ilihitaji moyo sana kumtazama Zonga alivyokuwa amebadilika, halafu usikimbie. Dada wa watu bwana alipotoa vinywaji tu na kupiga hatua mbili, alikimbia kwa kipiga kelele za kuita watu. Richard mdaka na kumfungia ndani ili kuepusha fujo zisizokuwa na msingi. Kijana watu bwana hakujua kama ile juisi imeletwa pale ni ya kunywa au kupaka, maana alikuwa anitazama tu akiwa kashika glasi. Okay, umeshindwa kunijibu. Basi nataka ujichagulie tu adhabu kabla sijaamua mimi. Una dakika 2 tu za kuchagua adhabu ambayo unaona kama itakufaa kwa kuchukua mama wenzako. Nastahili kifo tu mimi, hakuna kingine. Naomba uiache familia yangu, ila kama uhai wangu wewe chukua tu. Mkuu wa majeshi alipiga magoti na kumuomba Zonga kama ameamua kumpa adhabu basi amuue tu, ila familia yake aliombea kubaki. Zonga alimtazama mtu huyo jinsi alivyokuwa anajiliza tu hapo, kwa hakika alikuwa anampandisha hasira. Alivuta glasi ya juisi na kunywa kiasi fulani hivi, kisha alimtizama tena mtu huyo alivyokuwa anapiga kelele pale chini. Kwa sasa hivi nimeacha kuua watu, na wewe nataka nikuadhibu mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama eti hiyo hapo adhabu nitaitekeleza mimi. Basi naomba unisamee mkuu, nisamee sana, sitarudia tena. Sikujua kama vijana niliokuwa nimewatuma watamua kweli. Nisamee sana, mimi niliwaagiza vijana wapumbavu sana. Kukusamee pia sitoweza. Yaani umeniondolea mwanamke ninayempenda kwa dhati. Unadhani kwamba napata wapi ujasiri wa kukusamee? Achana na mimi. Ungelikuwa ni wewe sasa, mimi ndo nimemua mama Edina pale. Huyo ni mke wa mkuu wa majeshi. Humuoni tena akitabasamu wala yale mambo hakupi tena, eh? Na alivyokuwa ni mzuri vile. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Najua ni kosa, ndio maana naomba msamaha ili tulisamehewe. Alishachoka kupiga magoti na sasa alikuwa akimjibu Zonga huko akiwa amesimama. Alipigwa kofi zito sikioni mwake mpaka akawa anasikia tu zile kelele za nzii kwenye sikio lake. Alipogeuka alipigwa kofi jingine zito mpaka akawa anamuona mtu aliyempiga kofi hilo wako wawili wawili hivi. Adabu ya wapi hiyo? Yaani naongea na mtu aliyeshikilia wewe wako ukiwa umesimama. Father alifoka kwa sauti ya ukali sana. Jamaa kuwa na jinsi alipiga magoti huko akijishika sehemu ambazo alikuwa amechapa makofi kama hayo. Aligeuka kuitazama mikono ya Father bado hakuamini kama alikuwa amepigwa na viganja vya kawaida. Sasa adhabu yangu utaitekeleza ndani ya wiki 2 tu. Baada ya hapo nitakuacha uendelee kuishi. Ukitoka hapa kabla ya saa 2 usiku, nahitaji uwe tayari umeshatangaza kujiuzuru nafasi ulionayo sasa hivi. Halafu cha pili, utanitafuta kwa muda wako ili tujue kwamba tunakukabidhi vipi adhabu ili uitekeleze. Nenda kwa sasa ukalifanyie kazi jambo hili la wewe kujiuzuru kwanza. Zonga alimaliza kuongea kisha aliondoka eneo hilo na kumwacha mkuu wa majeshi akijipapasa. Hakuamini kama eti ameachwa salama. Alishuka ngazi kama anakimbizwa na mtu nyuma yake. Alitoka bila kuaga. Aliingia ndani ya gari na kuwahi nyumbani. Aliingia ndani na kumkuta mkewe akiwa hana wasiwasi wowote. Hey, hajaja mtu hapo nyumbani? Aliuliza huko akiwa anamkagua mwanawe alikuwa anaitwa Edina. Mkewe alishangaa sana mumewe. Kwanza alikuwa amevaa suruali ambayo ilionyesha wazi alikuwa amejikojolea. Pili, alikuwa na hofu sana. Alikuwa akimpapasa mtoto huku akiwa anatetemeka sana. Kwani una tatizo gani? Mbona kama vile hutulii? Na kuuliza hajaja mtu hapa nyumbani tangu nilipokuwa nimeondoka asubuhi? Hapana, hajaja mtu. Kwani mtu gani? Unasema mtu mtu tu, hata hautaji ni mtu gani, hata jina hana. Ah, sawa. Vipi, haukupokea message ya vitisho kwenye simu yako? Hey, mbona bangi nilikwambia uache jamani? Yaani umevuta tena na leo. Haya, kaoge ulale, kichwa kitulie tu, maana nahisi kabisa we upo Dubai hapa. Mama Edina, usinijibu kiutani wakati mimi nimekuuliza swali serious. Haujapokea kitisho chochote kile? Sawa mume wangu, sijapokea. Simu yake iliita na alipotaka kupokea ilikata. Ujumbe wa maandishi uliingia kwenye simu yake. Usisahau kutimiza kile ambacho nimekuambia. Watu wema wapo na wewe. Ujumbe ulimchanganya sana. Alisisitizwa kwenda jeshini kujiuzuru nyadhifa aliyokuwa nayo. Hakuamini kama ndoto zake za kuipindua serikali ya Bwana Siame ilikuwa imefikia ukingoni ndani ya siku 2 tu. Huyu Zonga angekuwepo hapa Bongo aise hata mwaka tu, mbona watu wangekoma? Mkuu wa majeshi alijisemea kimoyomoyo tu kwa kienda chumbani kwake kubadilisha nguo ili akafanya alichoagizwa. Hakuwa na chaguo, ilikuwa ni lazima ifanyike tu. Baada ya masaa mawili alikuwa yuko mbele ya viongozi wenzake akiweka wazi ameamua kujiuzuru nafasi hiyo kutokana na kuonesha tamaa na kwenda kinyume na taratibu za jeshi la wananchi. Alipigiwa makofi na pongezi nyingi kutoka kwa wenzake ambao walionyesha wazi walivutiwa na uamuzi wake. Taarifa hizo zilipomfikia rais alishangaa sana. Wakiwa bado wako pamoja na mawaziri wenzake wakijadili ni vipi watampata Dr. Juli, alitoka nje na kumpigia simu mtu huyo kumuuliza vipi kimemkumba nini mpaka kafanya hivyo wakati alikuwa anaitaka nchi kwa udi na uvumba. Nilikutana na Zonga. Aliniambia njia pekee mimi kuendelea kuishi ni mimi kuachia hii ngazi na kutekeleza tu adhabu yake ambayo atakayonipatia. Aliongea kwa unyonge sana mpaka rais mwenyewe aliona kabisa kwamba mtu huyu alikuwa amekumbwa na jambo zito sana. Kwani huyu Zonga ni nani? Mbona kila anayekutana naye waga anamuogopa sana? Kama hujawahi kukutana naye, basi piga goti usali na kuomba Mungu mpaka unakufa mwezi ujao, basi uwe hujakutana naye. Hey, mimi ni rais wa nchi, siwezi kabisa kuogopa raia yeyote yule ndani ya nchi. Wewe ni mheshimiwa marehemu. Eh? Siku si nyingi utajua tu kwamba haujui viongozi wa nchini akina nani. Nikwambie tu kwamba Defari yupo upande wa Zonga na muda wote kuanzia sasa watakufikia tu na wewe. Na kuombea kwa Mungu wewe na majibu ya heshima, usije ukapigwa kibao tu kama nilichopigwa mimi. Yaani mbona utajuta? Eh? Utajuta kujikuta mrafi wa madaraka wewe. Na kukumbusha tu kuwa na majibu mazuri, kuna jamaa anatandika vibao huyo hatari. Hey, hivyo vibao acha tu blaza. Baba Edina alikata simu. Kwa sasa hakuwa na cheo chochote kile jeshini. Alirudi kuwa mwanajeshi wa kawaida sana. Rais alibamiza simu yake chini na hakurudi kwenye chumba alichokuwa akifanyia majadiliano na mawaziri wake. Alienda kwa mkewe Cinderella. Alihitaji kwenda kuongea naye kama anajua chochote kuhusu Zonga, kwani kuna kipindi walimtafuta na hawakumpata. Hema Majanuari, unaweza ukajua chochote kile kuhusu huyu mtu anaitwa Zonga labda? Alimuuliza mkewe baada ya kumkuta akiwa anatandika vitambaa kwenye makochi tu na meza sebuleni kwenye nyumba yake Ikulu hapo. Cinderella alimtazama mumewe, alionekanika kuchanganyikiwa kwa jinsi mambo yalivyokuwa yamemzidia. Alimfuata na kumshika mkono, akasogea naye na kumkalisha kwenye kochi. Umepata wapi maneno yanayomhusu Zonga? Alafu mbona kama vile alishapotea siku nyingi sana. Amerudi na yupo hapa nchini, labda kama na wewe haujui kama mimi labda. No, mimi Zonga namfahamu tena zaidi ya kumfahamu. Ni mtu pekee ambaye alinisaidia kupokonya mali kutoka kwa yule mnyang'anyi. Sasa nitashinda vipi kumjua? Ah, kumbe sawa. Naomba uniambie kwa nini watu wengi wanamuogopa mtu huyo kila anayekutana naye? Nadhani kwa sababu hajawahi kushinda kwenye mambo anayofanya. Akiamua kukuondoa hata wewe madarakani, basi kesho tu tunaweza kuamka na usiwe rais. Jibu bovu zaidi ambalo aliwahi kupewa na mke wake, alinyanyuka hata hakujua anaenda wapi. Jibu la mkewe kuchanganya na mambo aliyokuwa ameambiwa na Baba Edina, alihisi kabisa kichwa kinataka kupasuka. Sasa hivi shida kwake haikuwa sumu tena, ila alikuwa anawaza itakuwa vipi kama atakufa akiwa kama raia wa kawaida na sio rais. Zonga! Alijikuta akipiga kelele bila hata kujielewa. Wafanyakazi walimshangaa sana rais, alionekana kama vile amechanganyikiwa akili zake. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na siku zote ubaya unalipwa kwa ubaya. Zonga pamoja na watu wake wote walihama kwenye ile nyumba ambayo ilishambuliwa mwanzo. Kwa sasa walikuwa hapo kwenye nyumba nyingine kabisa. Kifo cha Zuhura ilibaki kuwa siri ambayo Zonga hakuhitaji mtu mwingine wa nje ya familia ajue. Huku pia wanafamilia wakifanya siri juu ya ugonjwa wa Mariamu ambaye alikuwa hawezi kabisa kuinuka kitandani baada ya zile risasi mbili kuharibu uti wa mgongo wake. Jordani alipoamka alilia mpaka machozi yalikauka. Alikuwa bado haamini kama mama yake ndo basi tena bwana. Kuna maumivu makali sana pale mtu mnyonge anaponyang'anywa kitu na mtu mwenye nguvu. Lakini nakwambia ukweli ni kwamba maumivu haya hayafikii hata robo pale inapotokea mtu mnyonge akanyang'anywa kitu na mtu mwenye mabavu na akashindwa kabisa kumfanya chochote kile. Maumivu yanakuwa ni makubwa sana hata yapimiki. Na kuna wakati kwenye maisha unatakiwa kukubali tu maumivu kwa kuwa kuna vitu ambavyo vinatokea na hatuna uwezo wa kuweza kuvibadilisha. Naomba ukubali tu kwamba mama ameenda. Nisaidie tumalize hili hapa kwanza kabla uhai wangu haujafika mwisho, maana nimetumika sana. Zonga aliongea maneno hayo ili kumtia moyo Jordan ambaye alionekana kukata tamaa kabisa. Jordan aliendelea kulia, alimpenda sana mama yake. Baba, niambie baba, nataka kufa. Siwezi kuishi bila mama yangu. Wewe ni mwanaume, unatakiwa kujikaza. Unajua ni miaka mingapi nimeishi duniani bila mama? Au unajua mwanamke niliyempenda zaidi kwenye maisha yangu ndo huyo aliyekufa? Jipige kifuani kisha sema kwamba naweza. Usikate tamaa wakati ndani bado una moto. No, inauma, inauma sana baba. Okay, nimechoka. Nimechoka na kelele zako.
Kisu hiki hapa, iwapo kama utajikata mkononi kwako kidogo tu, damu ikatoka, basi hautachukua hata dakika mbili. Moyo wako utaacha kusukuma damu, maamuzi ni yako. Zonga aliweka kisu hicho mezani na kutoka ndani ya chumba cha mwanae. Alitaka kufa na sasa akapewa kabisa kitu ambacho kinaweza kumpeleka akawe karibu kabisa na mamake. Maamuzi yalikuwa ni yake sasa. Kama alikuwa yuko serious au alikuwa anampima Zonga ambaye sisi tunamjua hata waga apimiki. Zonga, sema Zonga. Basi bwana. Tuje upande wa pili. Benja, hili swali naomba uliache. Kama Zonga ameingilia kati, nadhani kabisa umeona kilichomkuta Winifrida. Kashindwa hata kufika uwanja wa ndege ili kutoroka tu, akaendelea kuishi nje ya nchi. Wamemkamata hapo Buguruni, kanisa limefungwa naye hakuna alichokamilisha hata kimoja. Njoka alimwambia Benja ambaye alikuwa anajiandaa kuondoka kwenda uwanja wa ndege kwa ajili ya kurudi Dodoma kwenye makao yake. Kusikia hicho kitu alijikuta mpaka anapaliwa. Hakujua kama Winifrida alikuwa ameshakamatwa na watu wasiojulikana. Njoki alijikuta kama vile amemfukuza Benja. Jamaa kusubiri kitu, alihisi anaweza na yeye kukamatwa tu hayo iwapo kama atabakia ndani ya jiji. Alibeba begi lake na kutoka na watu wake kama wanne ambao walikuingia kwenye gari, waliwahi uwanja wa ndege kwa ajili ya kurudi jijini Dodoma. Jiji lilikuwa halikaliki tena bwana. Sasa kwani baba aliamua kuwa mtu wa aina hii? Ilikuwa ni swali gumu lilokwenda kwa Njoki na Godrick ambao bado walikuwa wanajaribu tu kumwaminisha Winnie kwamba wao sio watu wabaya, ila Rais Siame alikuwa ameamua kuwapakazia. Mzungumzaji hapo alikuwa ni Njoki ambaye muda wote alijitisha huruma tu ili mtoto huyo aweze kuelewa, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Winnie aliwaambia wazi wazi kuwa hakuhitaji kuwa na wazazi kama hao. No, sitaki kuamini hicho kitu. Na kama mtashindwa kuwa kweli, nadhani kabisa itaniwia vigumu sana kwangu kuweza kuamini watu kama nyie kwamba ni wazazi wangu mimi. Hapana. Naomba usifikie mbali sana mwanangu. Yaani naomba usinihisi vibaya, mimi ni mamako na si umeona kabisa kwamba hata tulivyofanana mimi na wewe. Kufanana watu wanafanana tu. Binadamu tumeumbwa wawili wawili. Unaweza kufanana na mtu hauna hata undugu naye. Okay. Tamaa ndizo zilizomfanya babako akaingiza nchi kwenye hali kama hii. Alitamani kuweza kuiongoza nchi lakini hakuwa na elimu. Pesa alikuwa nayo ndio ambayo ilimsogeza kutengeneza urafiki na mtu mkubwa kama Rais Siame. Nguvu pia alikuwa nazo. Ni juzi tu hapa baada tu ya watu kujua kwamba amekamatwa na rais, watu wote walimkimbia. Hapa ujifunze kama ni binadamu wachache kabisa kwenye maisha yako ambao watakuwa na wewe kwenye nyakati zote. Na maanisha kwamba nyakati za raha na nyakati za matatizo pia. Kwenye watu wote 347 kupata mtu mmoja tu ambaye akabaki upande wake tu, mtu huyo alikuwa ni mimi peke yangu. Babako alinitoa kwenye matope, hivyo ingelikuwa ni ngumu kabisa kumwacha afe na mimi nikiwa niko bado nina nguvu. Ni aibu kukwambia, lakini inabidi tu ujue kwamba ufahari wa maisha unayoishi tangu ukiwa mdogo ni kwa sababu ya jasho na damu la mtu huyo anayeonekana kama ni shetani mbele ya macho yako. Mimi nikiwa na miaka 15 tayari nilikuwa niko mtaani nikiuza mwili. Sikuwa na namna nyingine yote ile ambayo ningeliweza kunisaidia kuishi ndani ya jiji hili zaidi tu ya kumpa mwili mwanaume na mwanaume anipe pesa. Nikakidhi mahitaji yangu. Godrick alinichukua moja kwa moja nikiwa na miaka 17. Miaka miwili kila siku nilikuwa nikilala na wanaume ili nipate pesa. Njoka alipofika hapo tayari uso wake ulikuwa umesharosha machozi. Alikuwa akikumbuka maisha mabovu sana aliyowahi kuishi huko nyuma baada tu ya kukimbia nyumbani kwa Dodoma. Alisimulia mambo mengi sana yaliyokuwa yametokea kabla na baada tu ya kumzaa. Lakini bado hiyo haikutosha kabisa kumsafisha Godrick mbele ya macho ya mtoto wake. Bado Winnie alimwambia mama yake maneno ambayo yalikuwa na ukweli mtupu ambao haukwepeki hata kidogo. Mwisho yote mama, unajua kwamba mmekatisha uhai wa watu wengi sana kwa kuridhisha nafsi zenu wenyewe. Kwa mikono yenu mmechukua mpaka uhai wa watu wasiokuwa na hatia. Pengine mlikuwa mnadhani kwamba mtaweza kuitawala dunia mpaka mwisho, lakini naomba utambue kwamba mambo tunayofanya binadamu kuna ukomo wake pia. Kama tungelikuwa na uwezo wa kufanya kila ambacho kilikuwa kinahitajika na mioyo yetu, basi kusingelikuwa na kitu ambacho hakiwezekani. Kama Mungu atawapa uhai zaidi ya hapa, basi muishi kwa amani, lakini mimi siwezi kabisa kuishi na watu kama ninyi. Nusu watu, nusu majini watoa roho. Winnie alipomaliza kuongea maneno hayo, alinyanyuka na kwenda zake chumbani. Masikio ya Godrick yalisikia maneno hayo. Njoki alipotaka kumfuata Winnie, Godrick alimshika mkono na kutikisa kichwa kuashiria kwamba alikataa kwamba simfuate. Njoki alijikuta akilia zaidi na zaidi. Mtu ambaye alikuwa ameokoa maisha yake kwa kiasi kikubwa ndio huyo huyo aliyeharibu maisha yake kwa kiasi kikubwa sana.
Godrick Laurent alikuwa ameshakata tamaa juu ya kuendelea na maisha hayo. Alichotaka kukifanya kwa sasa hivi ilikuwa ni kuwamaliza watu wote aliokuwa nao, kisha na yeye apotee kabla Zonga hajachukua nchi. Alijua fika kwamba alikuwa na kazi ngumu ya kuweza kukimbia mkono wa mtu huyo iwapo kama atachukua nchi na yeye atakuwa yuko ndani ya nchi. Alipanga kuanza na mmoja baada ya mwingine taratibu taratibu. Alijua mwisho wa siku atawamaliza wote. Mtu wa kwanza mwenye ushahidi wote alikuwa ni Dr. Jevik. Mtu huyo alikuwa ni wa kwanza kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alihusika kuwachoma sindano ya sumu viongozi hao. Hivyo kama angelikamatwa basi angelikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumharibia. Alihitaji roho yake ili kumziba mdomo. Uliandaliwa mpango madhubuti ambao walihisi kabisa kwamba daktari huyo hataweza kabisa kuchomoka. Baba, nimekuja tumalize kazi. Sihitaji tena kujiua. Nimegundua nahitaji kuendelea kuishi ili tu kutetea uhai wa watu ambao wamedhulumiwa haki zao. Jordan akarudisha kisu kwa Zonga huku akiwa anajifuta machozi. Zonga alimtazama Jordan kisha alimkumbatia. Hani, dai imefika, twende basi ukachome. Sauti ya Dr. Surya iliwafanya Jordan na babake kuachiana tu baada ya kukumbatiana kwa muda. Dawa ya kukausha vidonda alivyokuwa navyo mgongoni ilikuwa imeshafika. Ilikuwa ni dawa ambayo inaweza kabisa kukausha vidonda kwa masaa 3 tu, ila maumivu yake sasa yalihitaji ujasiri mkubwa sana, kwani nyama ilikuwa ni kama inakauka na ngozi inajikunja ili kujiunda upya. Zonga aliingia kwenye chumba ambacho walikifanya kuwa ni cha matibabu. Dr. Jacqueline alimsafisha vidonda hivyo muda ambao Dr. Surya alikuwa akiandaa dawa. Aliweka kitu mdomoni ili kuzuia kujing'ata ulimi pindi maumivu yatakapokuwa yanazidi. Alichoma sindano hiyo na kumwacha kwa muda. Ilipoanza kufanya kazi alipata tabu sana. Alipiga kelele na kuunguruma kama simba aliyekuwa amepigwa mishale tu mwenye sumu kwenye mbavu zake. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Alikumbuka kipindi kile alipong'atwa na wale mamba kwenye ardhi ya watu wasiona. Maumivu ya kuitoa ile sumu mwilini yalikuwa ni kama haya ya kulazimisha vidonda vikauke kwa haraka. Kuna wakati alifikiria anaweza kufa kutokana na maumivu hayo. Alikuwa amefungwa na pingu ambazo alijitahidi sana kujitikisa, lakini hakuweza kabisa kuchomoka kwenye kitanda hicho. Father peke yake ndiye ambaye alibaki kumtazama Zonga wakati akiwa anapambana na maumivu hayo ili apone na kwenda kuwapambania watu wengine. Mwisho alitulia na kulala usingizi, na hapo ndipo vidonda vilianza kukauka huku mgongo ukifuka moshi tu misili ya nyama choma. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo moshi ulivyokuwa unazidi kuongezeka na kuifanya ngozi kuzidi kukauka. Baada ya muda moshi uliisha zake na mgongo ulikuwa uko sawa sawia. Zonga alilala kupumzika maumivu hayo makali aliyokuwa amepitia hapo. Aliamka baada tu ya masaa 6 hivi. Alijitazama kwenye kioo mgongo wake ulivyokuwa, alitabasamu na kumkumbatia Dr. Sudi ambaye ndiye aliyemtafutia dawa hiyo iliyomsaidia kupona haraka namna hiyo. Bosi, ni kwa nini ulimwacha yule dogo aliyemuua Zuhura akaondoka akiwa ni mzima tu na kumwambia kwamba jiuzuru tu kisha arudi kuchukua adhabu yake? Hivi unaweka kwamba anaweza kurudi kuja kuchukua adhabu yake kweli? Father alimuuliza Zonga ambaye alikuwa yupo nje tu akiongea na kufurahi pamoja na familia yote. Kama unavyomjua Zonga bwana, alikuwa amepitia mengi sana ambayo kama watu watakubali wakae chini wasimulie, basi wangekaa zaidi ya mwezi mzima. Kuna wakati nilikuwa askari polisi alafu familia yake ilipata tabu sana. Niliingia gharama ya kwenda mara kwa mara kumpatia pesa yule mama kwa ajili ya mahitaji yake. Kitu kibaya sana kipindi kile, nilikuwa bado jambazi na yule mtu nilimwoa kwa bahati mbaya tu. Yote nilimpatia, na la mwisho sasa nilikuja kugundua vyote nilivyokuwa nampatia bado kuna vitu alikuwa anakosa. Yule mama alikuwa anahitaji kuwa na mume ambaye watoto wake walikuwa wanamuita baba. Pia alihitaji unyumba kila alipokuwa anajisikia kuwa faragha na mumewe. Siku aliponiomba na mimi kukataa kula mali ya marehemu nilikuwa nimemuua mwenyewe, nikiwa nipo kwenye majukumu yangu, nilijikuta tu nikilia machozi baada ya yule dada kutohitaji kuniona tena. Nawaza kama yule dada angeamua kuniua mimi ili kulipiza kisasi chake. Tena mimi kwa mkono wangu kabisa nilimpiga risasi mumewe akafa. Yule mkuu wa majeshi hajamuua yeye Zuhura, japo alitoa agizo la nyie kuweza kuuliwa iwapo kama mngeshindwa kunitaji mimi nilipo. Hivyo sihitaji kumuua, ila tutampa adhabu ambayo hata mimi mwenyewe napitia adhabu hiyo hiyo. Adhabu gani tena? Ipi ambayo unayoipitia na wewe bosi? Siwezi tena kumuona Zuhura, hivyo na yeye pia nitampa adhabu ya kuto kuiona tena familia yake. What? Sasa si ni bora tu ungemuua yeye kuliko kuua watoto na mke wake? Huoni kabisa kwamba unatenda tu dhambi kuvionea viumbe visivyokuwa na hatia? Umekurupuka father. Hebu fikiria tena mara nyingine bwana.
Usinifanye niamini kabisa kwamba eti kukaa mbali kumekufanya uwe ni mvivu kabisa wa kufikiri kiasi hicho. Da, kweli nimekurupuka. Nimekurupuka kujibu. Nilihitaji kuwaza ni namna gani anaweza awe hai na asiweze kabisa kuiona familia yake. Okay, nimepata jibu. Utamfunga jela gani? Bado nakurupuka faza. Mbona ulikuwa na ubongo sana wewe, umeupeleka wapi? Hebu kunywa maziwa kwanza hapa, halafu ufikirie tena na tena. Zonga aliinuka na kwenda ndani akimwacha Father akiwa hajui ni vipi Baba Edina atashindwa kuiona familia yake akiwa hai na angali hayupo jela. Aliwaza lakini alikosa jibu. Alimfuata Zonga huko huko ndani, aliona kama vile anamdanganya tu, ila ukweli ni kwamba aliamua kumsamehe tu mtu yule. Father, umeshindwa kufikiria zaidi ya hapo? Nimeshindwa bosi. Okay basi, tutampofua macho. Na hataweza kabisa kuwa na uwezo wa kuiona familia yake tena mpaka siku anayoingia kaburini. Da! Ese kichwa hiki bwana jamani. Nimezeeka sana eti. Achana na uzee wako bwana. Beba mashine hapo, washtue vijana twende kazini, kuna watu hapa wapo hatarini kufa, tunahitaji kabisa kuweza kuwaokoa. Zonga alikuwa ameshavaa mavazi yake vizuri kabisa, visu vyake vidogo vilikuwa viko kwenye mkanda wa suruali na visu vikubwa vilikuwa amevichomeka kwenye buti zake tu alizokuwa amezivaa. Kazi ilianza upya kabisa, Zonga akiwa ni mzima, laundi hapo ni mtu na kuambia. Bwana, upande mwingine ni kwamba maongezi yalikuwa yanaendelea. Hey, nataka brokoli mbili, ni kiasi gani? Sauti ya jamaa mzee hivi ambaye alimuuliza kijana ambaye alikuwa akiuza mboga hizo adimu sana kukuta watu wa kawaida wakinunua. Watu wenye pesa na elimu kidogo ndio ambao utawakuta wakiwa wananunua mboga kama hizi. Sisi wakina Tonge mchuzi, hizi hapa mambo uwaga tunazitolea macho tu, hata hatuzielewi. Ukitaka kubwa hii hapa ni shilingi 18,000, ukitaka ndogo ndogo hii hapa ni shilingi 15,000. Sasa wewe msikilizaji, fikiri kwamba yanakwambia kubwa, unafikiri hata inajaa mkononi basi. Mambo ya washua haya bwana. Mimi na wewe tule tu mafungu ya mchicha ya 300, imezidi sana ya 500, basi tunaendelea kupata vitambi na kuendelea kunenepa. Au sio? Tulikula mtama tukanenepa zaidi yao, au sio? Tukavaa mitumba tukapendeza zaidi yao. Kijana huyo alijibu huku akiwa anamwagia mwagia maji mboga hizo ili zisipoteze muonekano wake kutokana na joto kali la jiji Dar es Salaam. Nadhani mpaka hapo utaelewa kwa nini sisi wakina Tonge Mchuzi tunaona tu bora tu kununua kilo 2 tu za nyama kuliko kununua mboga za majani. Tukajitafune tu nyumbani kama mbuzi au tunakula ugali na dawa. Okay, basi nikupe 25,000 hapa, alafu unipe kubwa tatu, au unaonaje? Haiko poa, leta pesa tu nikupe mali bwana. Mzee huyo bwana alitoa kadi yake alichanja kwenye mashine ya mfanyabiashara huyo, malipo yalikuwa yameshafanyika. Aliondoka hapo na kuendelea kuzurura zurura tu ndani ya soko hilo. Kuna mtu alikuwa na miadi ya kukutana naye mchana huo. Alitembea kwa mwendo taratibu kabisa kutoka Kariakoo sokoni mpaka kituo cha mabasi cha mwendokasi pale Zimamoto, yani Fire. Alikaa kwenye benchi lake tu hivi, na baada ya muda kupita kidogo alimuona Godrick akija na mke wake. Alishtuka kidogo kwani hakujua kama watu hawa wanajua kama bado yupo ndani ya nchi. Alishangaa kwamba anarudi kwao nchini Urusi, lakini hata hakuondoka. Baada ya kukamilisha mpango wa Godrick wa kuweza kumchoma sindano za sumu viongozi wakubwa wote, alivuta pesa nyingi sana. Aliaga na kwenda kwao, lakini alibaki hapa hapa Dar es Salaam akiwa amejificha tu huko Bunju kwenye jumba kubwa la kifahari. Godrick alishafanya maamuzi yake ya kutaka kukubali ameshindwa, ila hakutaka kabisa kuwa mikononi mwa serikali. Hivyo alikuwa ameanza harakati za kuhakikisha kwamba anafuta ushahidi wote kwa kuwamaliza watu wote waliokuwa hai aliokuwa ameshirikiana nao. Dr. Jevik, Mtanzania mwenye jina la mzungu wa Ulaya Mashariki, umri ulikuwa umekwenda sana, sasa akawa mtu mzima haswa. Leo hii anakutana na mtu ambaye alikuwa amempa pesa nyingi ambazo zilimfanya aishi bila hata kusumbuliwa na mtu yoyote yule. Najua haukutarajia kuniona mara hapa, ila nina uhakika kabisa kwamba hautashangaa sana kuniona pia. Godrick aliandika ujumbe kwenye simu na kumtumia Dr. Jevik, ambaye alipotaka kujibu tu kwa mdomo alioneshwa alama ya kidole mdomoni na kuambiwa alitakiwa kujibu kwa SMS, maneno hayakuhitajika mara hapo. Mimi na wewe tulishamalizana, nini kimekufanya tena unitafute tena? Nataka nikwambie kwamba wakati ule ulinidanganya kwamba unaondoka na ukabaki. Wakati unaomba kabisa uondoke moja kwa moja. Zonga ameungana na mkuu wa majeshi aliyepita, basi siku yoyote ile kuanzia sasa hivi anaweza kuichukua nchi. Rais pamoja na mawaziri wake wote watakufa baada ya mwezi mmoja na wiki mbili, hivyo nchi itakuwa mikononi mwa Zonga. Kwa nini umeamua kusalimu amri mapema kiasi hicho? Sababu ni mbili. Moja, hatuna nguvu kama tulivyokuwa pale mwanzo. Pili, mtu tunayepambana naye Ana uwezo mkubwa sana kutuzidi hata sisi wenyewe. Ni kweli kabisa. Hamna uwezo wa kukabiliana na Zonga. Kama watu wake tu walikuwa na uwezo wa namna ile, sijui kama itakuwaje safari hii na yeye yupo hapa ndani. Wakati wanachati eneo hilo bwana, tayari mtu ambaye aliandaliwa kumrenga risasi ya kichwa Dr. Jevik alikuwa ameshamweka kwenye shabaha, na sasa alisubiri tu ishara kutoka kwa bosi wake. Aliambiwa muda ambao Godrick atajifanya kama anatafuta kitu kwenye koti lake la suti, basi amwangamize papo hapo daktari huyo. Godrick alianza kuzuka kama anatafuta kitu kwenye koti lake na alitarajia kwamba mtu huyo atapigwa risasi, lakini haikutokea hata kidogo. Alitafuta mpaka akajiuliza nini kimetokea tu, mbona kijana wake hafanyi kazi, nini ambacho kimemkuta tena? Unaweza kwenda. Godrick alishaona mpango huu wa Dr. Jevik kwa leo umeshindikana, aliamua kumruhusu aondoke tu. Dr. Jevik hakuwa na neno, alitoka eneo hilo kwa mwendo wa taratibu kabisa, akijizuia kucheka baada ya kugundua Godrick amekuwa kibogoyo. Alitoka kwenye kituo hicho akaenda mpaka sehemu alikokuwa ameacha gari yake. Aliingia kwenye gari yake kisha safari ya kurudi nyumbani kwake Bunju ilianza. Kama Zonga toka amekuja mwenyewe kabisa ni kufanya hii kitu, natakiwa kuondoka Tanzania kiukweli. Natakiwa kuondoka Tanzania sasa hivi. Kesho tu nipate tiketi niondoke na familia yangu, aisee, hapa ni fai tena. Dr. Jevik aliongea huku akiwa makini na usukani asije akapata ajali kutokana na mawazo na uoga aliyokuwa nao kwa wakati huo. Godrick aliondoka zake pale na kupandisha juu ya gorofa ambayo alikuwa amemweka mrenga shaba wake. Alikuta bunduki tu na ujumbe kwenye karatasi. Siku zako zinahesabika kwa vidole vya kiganja kimoja. Ulikuwa ni ujumbe uliokuwa umeachwa hapo. Godrick aliwaza na kugundua kwamba ana siku 5 tu za kuishi. Alikunja karatasi hiyo kwa nguvu na kuitupa chini. Alitamani kutukana kwa sauti lakini hakuwa na jino hata moja. Maneno yaliishia kutoka hewa tu. Halikusikika neno hata moja. Waliondoka kurudi nyumbani kujipanga upya. Kichwani alijiuliza ni vipi mtu huyo alipata taarifa hizo. Hakupata jibu kabisa. Nyumbani kwa Dr. Jevik majira ya saa 3 usiku kulikuwa na ubishi kati ya Masai na mtu ambaye alikuwa anataka kuingia ndani. Walikuwa ni Father Jordan pamoja na Zonga. Walikuja kukutana na daktari huyo akiwa kama mmoja wa watu walioshiriki kwenye uvunjifu wa amani nchini. Father alimtazama Masai huyo, hasira zilimpanda, alimnasa kibao kizito mpaka Masai akapandisha boli. Masai kapandisha boli huko washikaji. Alitoa panga lake akaiona mara mbili mbili chini. Akataka kumkata Jordan lakini haikuwa rahisi kama alivyokuwa nadhani. Jordan alikuwa bado ana hasira, alimkwepa Masai akapitiliza. Alirudi kasi tena Masai huku akiwa anapiga kelele zake tu za kupandisha hiyo mori. Alikwepa, ila safari alidakwa shingo hivi, kisha alishikwa shingo akapigwa ngumi moja nzito puani. Jordan alikuwa amelishika kola Masai huyu kama vile anataka kulinyofoa kabisa. Alimvuta kwa nguvu kisha alikata mkono na kumpiga tena pale pale. Alipotaka kumtandika ngumi nyingine, Zonga alimdaka mkono kisha alitikisa kichwa kwamba amwache tu au kumfuata yeye hapo. Jordan alikubali kumwachia Masai wa watu, alikuwa anavuja damu puani, akilia tu kwa uchungu kuonesha maumivu makali ya koo lake, na ngumi zilikuwa zimepigwa puani. Kwa hiyo Masai, tupite au tusubiri kwanza uchukue kilungu ujaribu bahati yako tena? Zonga alimuuliza Masai huku akiwa anampa kitambaa na maji ya baridi ili tu vimsaidie kidogo, kwani alikuwa anajiziba tu na shuka zake tu alizokuwa amezivaa, damu zilikuwa zikimtoka sana. Pita pita ise bosi ipo kwa ndani, siwezi kabisa kufa kwa sababu ya mtu mwingine. Zonga mwana alitabasamu kisha waliingia ndani huko, na ndani Dr. Jevik alikuwa yupo busy sana kupanga panga vitu yeye na familia yake yote. Walikuwa wanataka kuwahi asubuhi sana waondoke kupitia uwanja wa ndege wa JK Nyerere. Vipi? Amekwambiaje Lupita? Wamefanikiwa kumpata yule dogo? Aliuliza Faza huku akiwa anabadilisha kiboksi cha risasi kwenye bastola yake. Ya, alinitumia ujumbe kwamba wamewakamata mchana ule, walikuwa hapo kwenye basi la kimbinyiko hivi na sio ndege kama ambavyo walikuwa wamesema pale mwanzo. Ah, sawa. Kwa hiyo wamerudi nyumbani? Ndio, Lupita amesema kwamba eti kuna surprise yangu leo nikirudi tu nyumbani. Sasa sijui kaingia jikoni kupika, maana hatajui kupika mpaka umri ule kweli. Taarifa hizi zikamnyima raha tena Father, kwani ye alijua kabisa kwamba hiyo ni surprise ya namna gani tu anaenda kukutana nayo Zonga atakapokwenda nyumbani. Vipi kuhusu zile taarifa ambazo nilikwambia kwamba uliwafikishia au vipi?
Zonga aliuliza huku akikaa sebuleni baada tu ya kuona kwamba wamefika na wenyeji wapo nyumbani tu akiwa wako busy. Ya, taarifa zimefika na wameshaanza kumtafuta. Safi. Na antidote vipi? Imefanya kazi kwa watoto au vipi? Imesaidia kwa kesi chake mpaka leo hii mchana Bwana Defari aliniambia kwamba zimebaki herufi mbili tu, hivyo alitarajia kwamba mpaka kesho hakutakuwa na sumu tena. Ah, safi sana. Yaani mpaka hapo mbona game limeisha kabisa. Wale wote tayari watakuwa kwa mikononi mwetu. Mtu aliyewachoresha kwa Dr. Julie, haki angelikuwa hai ningempa pesa nyingi sana. Amekuwa ni mwamuzi wa mchezo huu mzuri sana. Ili neno nalo lilimkosesha raha Father. Alipokumbuka Bikidole alikuwa ndo mtu aliyewaambia kitu kuhusu Dr. Julie, lakini kibaya ndo mtu huyo huyo aliyesababisha vifo vya watu wengi pia alikuwa sababu ya Mariam kuwa kitandani mpaka sasa hivi. Kweli se, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza kinene. Father aliongea kimoyomoyo kwa akimtazama Zonga na kutabasamu. Muda huo basi Dr. Jeviki alitoka chumbani kwake na kuja kuchukua kitu sebleni. Alishangaa kukuta wageni wakiwa wanamsubiri na hakuwa na ahadi ya kukutana na mtu yeyote yule mida hiyo. Hey, mbona mmeingia kwangu bila hodi? Aliuliza Dr. Jeviki huku akiwa anachoma bastola yake kikononi mwake. Zonga alimtazama kwa muda daktari huyo kisha alicheka kidogo hivi baada ya kuiona roho ya uoga machoni mwake. Hebu weka bastola yako chini bwana, sina muda wa kupoteza hapa kwako. Bado nina safari ya kwenda kuwatembelea wenzako wengine kama wewe tu, kwa hiyo usinicheleweshe. Zonga aliongea akinyosha vidole vyake vya mkono, macho yake yalionyesha kwamba ni namna gani alikuwa yupo serious. Siku tatu mbele nitakuwa nikitoa adhabu kwa kila mmoja ambaye amehusika kwa kuiharibu Tanzania ndani ya miaka 10. Ukiwa kama mhusika kwa jambo hili, unatakiwa kufika eneo ambalo utapigiwa simu bila kukosa. Ukijaribu kutoroka, basi wewe utakuwa ndio mwisho wa maisha yako pamoja na familia yako. Watalipa mpaka mabaya uliyoyafanya wewe. Ila ukija adhabu itakuwa kwako peke yako, japo familia yako pia itapata adhabu nafuu. We kama nani unaniambia hivyo? Mimi naitwa Zonga. Kama umewahi kunisikia basi ni mimi. Dr. Jeviki nguvu za kunyanyua mkono wake zilimuishia kabisa yani. Hakujua kama Zonga alikuwa ndo mtu huyo. Alitamani kuomba msamaha lakini alipokumbuka vibao ambavyo aliwahi kupigwa na Father, aliogopa kusema chochote. Zonga aliondoka na watu wake. Huku nyuma bwana Dr. Jeviki suala la kutoroka ilikuwa ni gumu na lilibaki kuwa ndoto kwake. Alisubiri tu hizo siku tatu zipite akapata adhabu yake. Mechi inaelekea kuisha, mpira ni dakika 90. Baada ya kufika nyumbani akiwa ana hamu ya kupata surprise ya mtoto wake wa kike Rupita, aliingia ndani kwa kunyata huku akiwa anaimbaimba tu. Alishangazwa na kile alichokuwa amekiona sebleni. Mariamu alikuwa amelala kwenye mkeka huku kichwa akiwa amekilaza kwenye paja la mtoto wake. Hakuonekana kuwa na nguvu hata kidogo. Mdomo na macho ndivyo ambavyo vilikuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi. Mwili wake wote ulipooza, alikuwa hawezi hata kugeuza shingo. Mama, umemwona baba? Rupita alimuuliza mama yake na kumfanya achanganyikiwe mama wa watu maskini. Miaka 20 alikuwa hajamuona mume wake mpaka amepata ulemavu huo, bado alikuwa hajaonana na mumewe. Yule pale, umemwona? Rupita alimnyanyua mama yake na kumpakata kama mtoto, kwani hata mwili wake wenyewe ulikuwa umeisha kabisa. Alipungua kupita maelezo. Mariamu alimwona Zonga, alianza kulia huku akitaka kuinua mikono yake tu ili amkumbatie Zonga maskini, lakini mikono ilikataa kabisa. Zonga aliigiza tabasamu la usoni, lakini maumivu makali yalikuwa yako moyoni mwake. Alisogea na kumkumbatia mkewe, alimbusu shavuni, kisha walikaa wote kuongea kwa muda fulani hivi. Father alikuwa amesimama tu kwenye dirisha akishuhudia tu bosi wake namna alivyojitahidi kuficha maumivu aliyokuwa nayo moyoni. Mariam alihitaji kulala, hivyo Zonga alienda kuongea na Father ili kujua ni nani aliyefanya kile kitu. Father alimsimulia kila kitu kuhusiana na mkasa na Bikidore. Zonga aliona uzembe uliofanyika, lakini alipotezea tu kwa kuwa tayari mambo yalishatokea na hakuwa na uwezo wa kuweza kurudisha siku nyuma. Umesema anaweza kupona na akatembea kama kwa mara nyingine tena? Zonga alimuuliza Dr. Surya baada ya dada huyo kumletea kahawa anywe ili kupunguza uchovu. Ya, anapona. Nina rafiki yangu ambaye anaishi nchini Ujerumani, anaweza kutusaidia kwenye hili. Tena anakuwa ni mzima kabisa na kutembea anatembea kabisa. Hatuna muda. Father, fanya juu chini, kesho watu hawa wasafiri. Nao hakuna mtu atakayeweza kutuzuia. Kesho nina ratiba ngumu na ndio maana jambo hili nimeliacha mikononi mwako. Zonga aliondoka nje walipokuwa wakijadili swala hilo yeye, Father na Dr. Surya. Alienda ndani kuonana na mkuu wa majeshi. Siku inayofuata alitakiwa kurudi kwenye cheo chake.
Tayari walikuwa na antinodi, hivyo hakuna kiongozi wa serikali ambaye alikuwa na kiburi cha kubisha wakati siku zao zilikuwa zinahesabika. Kulipokucha tu kila mtu alipewa majukumu. Zonga aliondoka na Bwana Defali, wao walikuwa wanaenda kufanya mapinduzi ya serikali ya Bwana Siame. Father alikwenda uwanja wa ndege kuwatafutia tiketi za ndege wale ambao walikuwa wanatakiwa kusafiri na mgonjwa akatibiwe nchini Ujerumani. Duri pamoja na vijana wengine wote walienda kumtafuta Winifrida. Samaki wadogo wote walitakiwa kukamatwa kabla ya siku inayofuata kumkamata samaki mkubwa. Kumfuatilia kwa ukaribu Winifrida ili ampe msaada, wema wake ulimlipa mara mia zaidi. Alienda kukutana na mwanamke ambaye alimpenda kwa moyo wote, ila tu kuteleza kidogo tu kulimfanya akamkosa. Diana alikuwa bado anasubiri miaka yote hiyo baada ya maamuzi ya hasira kutompa nafasi hata ya kujitetea tu mwenzake. Pengine maombi yao ya kila siku kumuomba Mwenyezi Mungu awakutanishe hatimaye yalisikika na sasa walikuwa kwa pamoja. Hiyo siku hawakulala, walikesha wakisimuliana maisha yalivyokuwa yameenda kasi sana. Tangu akiwa na miaka 20 na kadhaa mpaka sasa hivi wakiwa na miaka 30 na kadhaa, bado walishindwa kabisa kuficha hisia zao za mapenzi. Usiku ukawa mgumu kwa Doreen. Kwa mara ya kwanza siku hiyo hakukwepa kusikia sauti za Diana akifurahia tendo na Hansi. Ingelikuwa ni ngumu sana kwa Diana kumwacha Hansi aondoke hivi hivi, na wakati alikuwa amemtunzia kwa miaka mingi sana. Hansi ni aina ya wale majamaa ambao mtoto wa kike akithubutu tu kumvulia chupi basi atawasha moto sio wa kitoto. Ukiachana na mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo kwa Hansi, show kali kama hizi pia zilikuwa zinamfanya Diana asichoke kusubiri. Wanaume wengi aliona hawana uwezo wa kuweza kumkuna, akajisikia hivyo, aliona bora tu kungoja tu mpaka siku atakapokuja fundi basi azibue mtalo wake mwenyewe. Shughuli ilifaana usiku mzima. Black alitamani hata Doreen angelikuwa ni dada poa ili na wao bwana walianzisha, lakini wapi. Ndio kwanza Doreen naye alikuwa anajipa moyo kwamba ipo siku Zonga atakuja na wao watakumbushia tu. Wakiwa wamekosa usingizi kutokana na A, E, I, O, U za Diana usiku bwana, walijikuta asubuhi wanaamka na Winifrida alikuwa ameshabebwa na vijana wa Zonga. Hakuna ambaye alijali sana. Diana tayari alikuwa ameshaweka kila kitu pembeni na sasa alichojali ilikuwa ni kuishi na Hansi pekee. Taarifa za kwamba Dr. Julie yupo Tanzania zinawaletea matumaini mapya viongozi wa serikali. Wanamtafuta kwa udi na uvumba, lakini walishindwa kabisa kujua ni wapi alipo daktari huyo. Wakiwa wanaelekea kukata matumaini ya kumpata mtaalamu huyo, Cinderella anagundua alipofichwa daktari huyo baada ya kutangaza dau kubwa kwa wadukuzi wa taarifa za watu, na mtu mmoja alichukua dau hilo kisha alitaja sehemu sahihi kabisa. Haraka sana alituma kundi la watu aliokuwa anawaamini, alitaka kumpata daktari huyo kisha waendelee kuitawala nchi yeye na mume wake, kwa kuwa tayari Godrick alikuwa amekata tamaa kabisa. Mambo hayakwenda kama alivyokuwa amepanga, kwani alivyokuwa amepanga Cinderella walienda hawakurudi hata mmoja, wala hawakujulikana wameishia wapi tena. Cinderella sasa anaamini kabisa kwamba Zonga yupo hapa nchini. Anamwambia mumewe kwamba ajiuzuru urais tu kabla hajafikiwa na Zonga. Cha ajabu, Rais Siame nguvu zote ameziwekeza kwenye kumtafuta Dr. Julie ili akimpata tu aendelee kukaa madarakani. Nilikwambia uondoke lakini uling'ang'ania kubaki tu, sijui unawaza nini lakini. Naondoka naenda wapi sasa? Unajua kabisa kwamba hakuna nchi naweza kwenda kwa sababu yako wewe. Hey, hiyo kwa sababu yangu hata wewe shirika la haki za binadamu wana kesi zako nyingi tu za mauaji kuliko hata mchanga wa bahari. Mpuzi wewe. Nilikuwa na watu wote waliokuwa wanakupinga wewe. Afu leo wewe unasema kwamba eti hizo kesi ni za kwangu mimi. Bwana we, hiyo roho yako mbaya hiyo. Uliwapofua watoto wa watu tu walikukosea nini? Tena mwisho ulienda kabisa kuwakata vichwa. Unadhani kwamba sijui hayo mambo yote, si ndio? Sasa nikwambie tu kwamba sio kwamba eti Zonga ananitafuta mimi peke yangu. Hata wewe pia akikukamata tu ni moto tena wa gesi. Maneno yalikuwa ni ukweli kabisa tena mazito mno. Kuna wakati Cinderella alijisahau kabisa kama alikuwa ametumwa Ikulu kwa sababu moja tu, watu wema waweze kupata taarifa zinazotoka ndani ya serikali kupitia yeye. Nguvu ya mume wake kuwa juu ya watu wote ndani ya nchi hiyo ilimpa kiburi cha kiwango cha juu kabisa. Alikuwa akitokea tu mtu ambaye alikuwa anampinga Rais Siame, basi aliuliwa kifo kibaya sana. Tena alikuwa ni mkali mpaka kwa mawaziri. Hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufungua mdomo dhidi ya Cinderella. Yote alipita hivi sasa, alitakiwa kuwa makini, kwani kila chombo cha sheria kilichokuwa kinataka kumshtaki Cinderella kilikuwa kinasubiri mumewe atoke tu madarakani halafu amtie mikononi mwao. Mheshimiwa, usiendelee kukaa huko. Kuna mtu anaitwa Zonga yupo kwenye kikao na mawaziri wako tu akiwa amekuja na Dr. Julie.
Wanatoa maelekezo namna ya kila mtu atakavyopewa antinodi. Aliongea msaidizi wa rais na kumduaza. Hakutarajia kama Zonga anaweza kabisa kuingia ikulu na kufanya mkutano kwenye chumba cha mikutano yake. Kaingia vipi na walinzi wapo wapi tu mpaka mtu anaingia mpaka ndani na kufanya mikutano? Leo asubuhi kwanza jeshi limemtangaza tena Defali kuwa ndo mkuu wa majeshi. Alafu baada ya hapo ndo wamekuja hapa yeye pamoja na Zonga. Wapo na jeshi kubwa sana tena wale wenye uwezo kabisa wa juu. Nyanyuka utazame nje. Rais alisimama na kutazama nje. Kulikuwa na wanajeshi tena wenye silaha nzito nzito. Walikuwa wametapakaa eneo lote, wao tu wakiwa wapo makini kabisa kuhakikisha kwamba Zonga pamoja na mkuu wa majeshi hawadhuriki na chochote. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba Bwana Daniel Protasi atakuwa ndo rais wa mpito kwa mwaka mmoja, kisha baada ya hapo nchi itafanya uchaguzi. Zonga aliongea kwenye kikao cha mkutano baada ya kuhesabu kula za ndio kutoka kwa mawaziri wote, hakuna aliyepinga. Rais Siame aliingia muda huo akakabidhiwa karatasi ambayo ilikuwa na maelezo ya kukubaliana nayo tu. Kwenye sehemu ya kuchagua palikuwa na neno ndio tu. Hapakuwa na chaguo la hapana. Hakuna ambaye hakuyapenda maisha, walikubaliana na kila kitu kwa sababu walitaka antinodi. Huyo Zonga mwenyewe ndio huyu. Rais alimuuliza mkewe huku akitetemeka wakati akikubali kujiuzuru. Hata mimi simjui kwa kweli. Inawezekana ndo huyu huyu. Jibu la Cinderella liliashiria kwamba alikuwa amechanganyikiwa kiasi kikubwa sana. Simu za waandishi wa habari zilipigwa na mapema sana walishafika eneo hilo. Rais Siame alijilazimishwa kusimama mbele ya waandishi wa habari akiwa na tabasamu usoni mwake. Tangazo la kushtua Afrika, Rais Siame kwa hiari yake aliacha madaraka na kumteua Bwana Daniel Protasi kwa rais wa mpito kwa kipindi cha mwaka mmoja. Shangwe ilisikika nchi nzima na raia walitoka na kushangilia mitaani kuondolewa kidikteta huyo. Ilikuwa ni kama nchi imepata uhuru mpya kabisa, na kumbe uhuru tulikuwa nao muda mrefu sana. Mwisho wa ubaya. Kwa hiyo ni kweli kabisa unaenda kujikabidhisha kwa Zonga? Alikuwa ni Njoki baada ya kumwona Goodluck akiwa amekaa na kujikatia tamaa kabisa. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Hakuna kijana ambaye alikuwa upande wake mpaka sasa. Wote walikuwa wamejificha, hata mawasiliano yao hayakupatikana kabisa. Hakuna njia ya kumkimbia. Tayari vyombo vya habari vimeshatangaza kwamba rais amejiuzuru nafasi yake na imechukuliwa na mtu mwingine. Si unamjua kabisa yule mtoto? Tumeua wazazi wake wote na tumemfanya akaishi kama mkimbizi. Unadhani kwamba ni bora nijisalimishe tu kwa nani? Kwa Daniel au kwa Zonga? Mimi naona kabisa bora kwa Zonga tu, japo kote ni kifo tu. Da, aise sawa, ila mimi nitakimbia na sitapatikana hata siku moja. Utakimbia mpaka wapi Njoki? Nimekubali mimi kusalimu amri, itakuwa wewe. Mimi nina connection dunia nzima, lakini nimeshindwa kabisa kukimbia, itakuwa wewe. Bado lazima nipambanie uhai wangu mimi. Utakufa kifo kibaya sana. Niamini mimi. Potelea pote. Njoki aliingia ndani akabeba mkoba wake na kutoka akiwa na hasira sana. Aliona ni bora hata kama asingempambania jamaa. Akiwa anatembea haraka haraka kuwahi kuingia kwenye gari, alichapwa risasi ya kichwa ikamfumua fuvu lake, alienda chini moja kwa moja. Rondo alikuwa ni kijana pekee aliyebaki eneo hilo kumlinda Goodluck. Alipoona hivyo, alijaribu kukimbilia ndani, lakini sniper alikuwa ni balaa. Alipita na kichwa cha Rondo, alidondoka vibaya sana. Faza akiwa na kundi la wanajeshi 10 waliingia ndani ya nyumba hiyo kwa umakini mkubwa sana. Walimkuta Godrick akiwa amekaa kwenye kiti chake tu anatetemeka kwa uoga. Kwa mara ya kwanza kabisa aliogopa kifo wakati alikuwa anacheza nacho kila siku tu. Alienda kuchanganywa na wavuruga amani wote. Hawa hawakuhitajika kupelekwa mahakamani, hawa walikuwa na adhabu kutoka kwa Zonga. Tumekubaliana mara tatu, rais pamoja na mawaziri wake na yule mkuu wa majeshi mwenye uchu watapewa antinodi, ila watapewa na dawa ya kuweza kuwapofusha macho yasione kabisa. Ndio, tumekubaliana mkuu. Kundi la mwisho kabisa ni la mke wa rais, Winifrida Benja na Godrick Laurent. Hawa watakatwa miguu, watakatwa ulimi, watakatwa vidole vya mikononi, watapofuliwa macho. Hapo pia tumekubaliana usio? Ndio mkuu. Tumekubaliana kwamba watuhumiwa wote wa kesi watapelekwa kwenye gereza la vipofu huko Lukwembe, Kagera. Ndio mkuu. Mkuu wa majeshi alisoma adhabu hizo mbele ya rais na Zonga, na viongozi wote walipitisha adhabu hizo. Adhabu zilianza kutekelezwa. Mawaziri walipewa antidote, lakini baada ya siku mbili mbele wote walikuwa vipofu na walikamatwa na kwenda kufungwa huko gerezani.
Adhabu ya pili ilifuata kwa kundi la pili. Cinderella hakuwa na bahati, alikufa hapo hapo baada ya kukatwa ulimi. Lakini wengine waliendelea kuishi, hivyo walipelekwa gerezani wakatumikia adhabu zao. Hivyo ndivyo ulivyokuwa mwisho wa watu wabaya. Baada ya mwaka mmoja kupita, Watanzania wote walimpitisha Rais Daniel Protas kuwa rais wao kutokana na kuridhishwa na kile alichokuwa amekifanya. Zonga alikuwa na wake zake kutembelea kaburi la Zuhura. Ameshaoa wanawake watatu sasa, Zai, Dorin na Mariam, ambaye alirudi kutoka nchini Ujerumani akiwa mzima wa afya kabisa. Ndoa ya Dr. Jacqueline na Father ilipita vizuri kabisa, huku Rich akimuoa Rupita kuwa mke wake wa pili. Tufi alipata mwanga mpya kwenye maisha yake, akarudi kwao Moshi, akaoa na kuendelea na maisha. Juri na Luji walirudi Kitaa na kuendelea na maisha kama kawaida, huku Jordan na Winnie wakirudi Afrika Kusini kuendelea na masomo yao. Juma Kani mtoa dozi, licha ya kupewa pesa nyingi, lakini alikataa kuhama Buza. Alirudi huko huko na kuendelea na maisha yake. Zonga aligawa pesa nyingi sana kwa watu wake kufanikisha Tanzania kuwa tena kisiwa cha amani. We John, hiyo simulizi ya Zonga itatugombanisha nakwambia. Na nitamwambia babako tu aku pokonye hiyo simu. Yaani muda wote tunasikiliza tu, hata kazi unisaidie hapa. Mama John aliongea huku akiwa anasafisha banda la kuku. John alikuwa busy akisikiliza simulizi ya Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi, na alikuwa hataki mtu yote aweze kumtikisa na akapoteza mambo katika simulizi hiyo. John alimsikia mama yake ila hakuelewa hata alikuwa anaongea nini. Masikio yake na akili yake vyote vilikuwa kwenye simulizi hiyo tu, akiwa yuko ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, akienda episode moja baada ya nyingine. John, wenzako wale wanakuja, muende mkacheze mpira eh? Hapo sasa John alishtuka kusikia kwamba wenzake wanamfuata akacheze mpira. Alinyanyuka haraka haraka kukimbilia ndani. Wiki sasa wenzake walikuwa wanamfuata wakacheze mpira, lakini jamaa alikimbilia ndani. Simulizi ilikuwa imeshamteka sana moyo wake. Mama, John yupo au ameshatangulia uwanjani? Waliuliza vijana baada ya kufika hapo kwa kina John na hawakumuona mazingira ya nje. Mmeshachelewa mbona? Kaondoka mapema sana leo, amesema kwamba anawahi kwani hajafanya mazoezi wiki nzima. Ah, sawa mama, tunaenda. Watoto hao waliondoka na kumwacha mama John akiwa anaendelea na usafi wa banda la kuku wake wale wa mayai. Baba John ambaye ndiye alikuwa mnunuzi wa simu ambaye ilikuwa na uwezo wa kuingia YouTube na ndiye alimuelekeza mambo mengi kuhusiana na Simulizi Mix ikiwepo simulizi ya Zonga. Alipofika alipitiza chumbani na kurudi sebuleni ambako alimkuta mkewe akiwa anatazama taarifa ya habari. Simu ya John iko wapi? Baba John, yaani hata salamu tu jamani, umefika tunaulizia habari za simu kweli? Nisamehe mke wangu. Unajua kabisa nimebakisha episode kama 3 tu hivi basi. Yaani ni kama punda amepata muwasho alafu ukuta ndo ile pale simulizi ya ese. So nahitaji kabisa kwamba nijikune mambo yawe sawa. Ama kweli George Daktari amewaweza sana ese. Haya, nenda chumbani pale kwa mwanao, yupo anasikiliza tangu katoka huko alikofanya field yake huko. Yaani hakuna alichonisaidia hata kimoja, yuko busy tu na simulizi yake huko. Baba John hakutaka kusubiri mkewe aendelee kuongea zaidi. Alikuwa tayari kabisa ameshafika mlangoni mwa chumba cha John. Hakutaka hata kugonga, aliingia bila hodi. John alikuwa busy akisikiliza tu, alikuwa yuko episode za mwisho mwisho hivi. Zonga aliondoka kwenda ardhi ya dhahabu kwa kimsisitiza Rais Daniel Protas, amani ya watu ina thamani kuliko kitu chochote kile. Aliingia kwenye ndege na familia yake yote. Safari ya kwenda Kenya ilianza. Tanzania kilikuwa tena ni kisiwa cha amani. Asante sana na shukrani za kutosha kwa mtu mwema Zonga. John alimalizia kusikiliza sauti ya Director Owen. Alitazama saa, ilikuwa ni saa 2:40. Alipoinua kichwa alimwona babake anamtazama. Baba, uliingia saa ngapi chumbani kwangu? Aliongea John huku akisimama na kujinyosha. Hebu nipe nikamalizie simulizi alafu tutaongea kitu fulani hivi. Niambie kwanza. Da. Yaani wewe mtoto, hapo ndo upo mmoja, sijui tungekuwa wawili hapa ingekuwaje yani. Wewe niambie hicho kitu alafu tutajua tu bwana huko mbeleni tu tukiwa tuko wawili itakuwaje. Sawa. Mr. Daktari kaandika simulizi nyingine inaitwa Omba Omba wa daraja la Salenda. Alafu hiyo simulizi bwana imeshafika Simulizi Mix na itasimuliwa na Director Owen kama kawaida yani. Ha? Unasema kweli? Kuna rafiki yangu hivi anafanya pale kazi Simulizi Mix. Kwa kanipa taarifa zote kwamba kuna hiyo simulizi imeshafika pale.
Na nimeenda mwenyewe mpaka kufuatilia kwenye kurasa zao pale za YouTube na wapi kule kote wameonyesha kwamba hiyo simulizi itakuwepo. Na mimi nimeshaandaa pesa kabisa ya kununua SMX app, sipo tayari kabisa kusubiri. Lazima tu ikitoka tu naanza nayo mara moja yani. Sitasubiri hata episode moja ya YouTube mimi. Ikiweko tu SMX app niko nayo. Oh. Kwa hiyo kesho ndo utalipia au? Ndio. Ila mpaka nimalize kusikiliza hii hapa ndo nitapitia. Halafu cheka yako hiyo siipendi, jaribu tu badilisha unavyocheka tu hivyo. Ni kama Faza bwana. Oh. Hiki ndio kicheko changu bwana. Faza amenikosha sana eti. Baba yake aliondoka na kumwacha John anaenda kuoga, na baada ya hapo alihitaji kwenda kula. Siku ilipita na masaa ya siku iliyofuata yalikuwa naenda taratibu sana. John alishinda nyumbani, lakini akili yake yote ilikuwa kwa baba yake tu. Ilipofika saa 9 alimpigia simu na kumuuliza kama simulizi anailipia leo au asitarajie. Babake alimwambia kwamba yeye asiwe na wasiwasi tu, maana watu wengi tayari wameshanunua simulizi hiyo kupitia SMX app na wengine pia wananunua kupitia WhatsApp, kwa hiyo asiwe na wasiwasi kabisa, na yeye pia atainunua. Aliruka na kufurahi kwani alijua kwamba usiku atasikiliza omba omba huyo wa daraja la Salenda. Ilipofika saa 1 usiku hakutaka kung'atua getini, muda wote alikuwa anatazama tu gari la babake tu litatokea upande gani yani. Saa 3 kasoro robo gari ya babake ilitokea na yeye mwenyewe alifungua geti. John alikuwa ni mtoto pekee kwenye familia ya mzee Richard Masi, hivyo alipendwa sana babake pamoja na mamake pia. Babake kabla hajashuka alimkabidhi simu yake. John alishukuru sana, kisha alikimbia ndani kwenda kuanza kusikiliza simulizi ya Omba Omba wa daraja la Salenda. Babake alishia kucheka, ndo kijana wake sasa atafanyaje? Tena damu yake haswa, kwani hata yeye wakati alipokuwa yuko chuo alikuwa anapenda sana kusikiliza hadithi zilizokuwa zimeandikwa na Mr. George Daktari na kusimuliwa na Dr. Owen. Aliingia ndani kwenda kuonana na mkewe baada ya mizunguko ya siku nzima. Msikilizaji, usicheze mbali. Simulizi ya Omba Omba wa daraja la Salenda iliyoandikwa na mtaalamu George Daktari tutakuwa nayo hapa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau pale ndani ya SMX app. Wale watu ambao tuko nao kule WhatsApp ambao wanapata simulizi zetu kwa uzuri kupitia WhatsApp tutakuwa nao pia. Namba ni 0677062012. Hapa naongelea watu ambao wanatumia iPhone ambao hawezi kuipata SMX app. Tutakuwa pamoja kule WhatsApp. Omba Omba wa daraja la Salenda. Save the name. Umeona bwana. Basi huu ni mwisho wa sehemu ya 4. Sehemu ya 5 tutakuwa tumeanza ukurasa wa pili sasa. Tutakuwa tunaingia ukurasa wa pili wa simulizi ya Zonga. Ukurasa wa kwanza ulikuwa unasema ni watu wema bado wapo wanaishi. Lakini ukurasa wa pili unasema kwamba mwisho wa ubaya wote. Yaani ukurasa wa pili ni Zonga, mwisho wa ubaya wote. Ukurasa wa kwanza ilikuwa ni kwamba Zonga, watu wema bado wapo wanaishi. Umeona bwana. Kwa sehemu ya 5 hapo katika msimu wa 3 tutaendelea hapo na tutakuwa pamoja katika msimu wa 3, tutakuwa na msimu wa 4 inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na msimu wa 5 pia. Mambo ni burudani juu ya burudani. Tukutane katika sehemu ya 5 msimu wa 3 simulizi Zonga. Itakuwa ni kwamba ni mwisho wa ubaya wote.